Watu wengi wamekoniwa in the name of God.
God.
Watu wengi wamekoniwa in the name of pastor. Watu wengi wamekoniwa in the name of kutendewa muujiza na wamekufa. Kwa sababu pastor wengi wamejua hawa watu wakifunguka macho na wajue ukweli, biashara imeisha, tumebaki bila.
Tumebaki bila. Yes.
Kwa hivyo kile tunajua tukae nacho peke yetu. So watu wengi wanatafuta kuona muujiza, na ukitafuta kuona muujiza, ndugu, ujitayarishe, utaoshwa mpaka viatu ya Mungu,
Ataoshwa kuoshwa.
mpaka viatu ya Mungu, maana you are looking for miracle. Wangapi wanataka ndoa?
Mikono juu.
Mikono juu, wamebeba watu 70. Unapiga hesabu 70 times 3, 210.
Yes.
Nasema Baba ameniambia na ninasikia hivi sasa Mungu ananiambia Jumapili ijayo watu ambao wanataka mume ambaye ako stable, shilingi 3,000 dhabihu, na kuna kitu tena watakusquotia Bible kwambie ni Trinity, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, watakuwa kwa hiyo sadaka na utapona, utapata ndoa. Hiyo ni 210,000. Si umepanda ndege umeenda kutembea Mombasa. Na wewe utakaa, acha niseme kwa sababu ni cousin yangu. Mimi nimeona bibi ya my cousin, sitataja jina lake, ameenda church, ameuza vitu vya nyumba vyote. Nilienda kumtembelea na alikuwa na kiti ya pesa. Nikakaa chini kwa mkeka. Kitanda hana, ameweka mattress chini. Nikamuuliza nini, anasema nilipanda mbegu kanisani.
What?
Na vile alipandia mpaka wa leo, sasa hivi tunaongea na wewe, hiyo mambo yake vitu viliharibika, kazi ikafungwa, biashara ikaisha, ile alikuwa anaombea, sasa hivi anafanya kazi ya maid, anaishi kwa mtu. Na vitu vyote vilienda, Bible ikiwa mbele, na yeye amebeba Bible kwa mkono. Anaibiwa, anaambiwa Bible inasema, na ako nayo.
Na ako nayo hapa.
Wale wanaibiwa kupitia Bible, yule aliyesimama mbele yao ashajua wako nayo, lakini hawaielewi. Kwa hivyo nitatumia kile wako tu nacho kwa mkono hicho, nichukue nimalizane na wao.
Kuwagonga.
Wameiweka kama Mungu.
Okay.
Ndio biashara yako ifanye vizuri, hata si Mungu. Unachukua mafuta unamwaga hapo. Ndio mtoto wako asiangaliwe na macho mabaya kwa barabara, si Mungu, mwaga mafuta. Ndio bwana yako aje kukupiga, si Mungu, mwekee mafuta kwa chakula. Paka mafuta kwa mashati yake. Ndugu yangu, let us be serious with the business of God. Tuwe serious. Nakuuliza, Mungu akituita mpaka tufanye biashara kwa kanisa ndio tubariki. Mpaka tuscam mtu tumwambie ukitaka kuinuka chukua mafuta ya 5000. Okay. Kwa hivyo wale ambao wako na shida na hawana pesa ya mafuta waendelee kukaa na shida kwa sababu hawana mafuta ya kuwaponya. Na Yesu mwenyewe anasema njooni kwangu mnaolemewa na kusumbuka na mizigo nami nitawapumzisha.
Yes.
So wale wanakuja na mizigo na hawana pesa ya mafuta, hawana pesa ya vitambaa, hawana pesa ya maji, wakufe.
Hello, good people, and welcome back to KG Mtoto wa Mungu TV. And today we have amazing guest who was here last time, and he talked about how pastor scams people in the church in the name of God. Alifanya part 1 and today is doing part 2. And I believe you learned so much from the topic. So before I introduce him to you guys, I want to say thank you so much for your support. Thank you for your like, your comment, and thank you for always tuning in. So let's listen from Apostle Liyove. Apostle, how are you, sir?
Yes. I'm good, nashukuru.
Long time bwana.
Mungu ametuwezesha tunaendelea na life.
Hey, nimekutafuta sana.
Ni huyo nimefika.
Karibu sana.
Asante.
Nimefurahia kuja kwako, maana naamini our viewers wako ready, wanataka kukusikiza.
Yeah. Asante. Kabisa.
Na kila saa wananikumbushanga by the way, KG, wapi pastor nani, wapi pastor nani? So ndio huyu.
Shughuli mingi za Mungu pale, huduma, kanisa.
Yeah.
So lazima kazi iendelee.
Jiintroduce kwa majina, alafu utatuombea ama utuombee, alafu jiintroduce.
Yes. Ninaitwa Apostle Ben Liyove Favor. Ninahubiri kanisa la PAG pale Dandora Phase 5, mahali panaitwa Sharp Corner.
Yeah.
Hapo ndio tuko na huduma wetu wa Mungu. Ninapatikana hapo kila wakati, especially Sundays na some days za weekdays. Hapo ndio ninafanya kazi ya Mungu.
Yeah.
Lakini leo nataka tufundishe kitu very serious ambacho inatakana kila mmoja ambaye anaitazama na kuisikiza aifuatilie mpaka mwisho ili isaidie maisha yake.
Yeah. Yeah.
Maana ukijua shida ule uliko nayo utajua dawa ya kutoka.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nataka tuombe, alafu kutoka pale Mungu atusaidie tusonge mbele.
Sawa.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru tena kwa ajili ya watoto wako.
Mm.
Asante kwa sababu umeandaa siku hii ili tuwafungue macho ya kiroho waweze kutazama na waweze kupata ufahamu.
Mm. Mm-hmm.
Maana neno lako linasema watu wako wanapotea kwa sababu ya kukosa kujua mafundisho na maarifa.
Mm.
Kwa hivyo nawaombea siku hii kwamba katika mafundisho haya, katika mazungumzo haya, wapate kitu na maisha yao ifunguke.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Kwa jina la Kristo tumeomba pia tunashukuru.
Mm-hmm. Amen.
Amen.
Yes.
Yeah, asante Bwana KG.
Mm.
Leo nataka kuzungumza kwa mambo ambayo imesumbua Wakristo.
Mm. Mm.
Na huwa ninaona wakati mwingine tunalaumu watu na tena wakati mwingine tunalaumu pastors.
Mm. Okay.
Na mimi wakati mwingine nafika mahali nalaumu pastors, tena wakati mwingine nalaumu watu.
Mm.
Kwa sababu mtu mwingine alisema ati mtego wa panya washika waliomo na wasiokuwemo.
Mm. Mm. So kila mtu analaumiwa.
Wote wanalaumiwa tu. Sasa hata mimi leo nimekuja kuwalaumu wote kwa sababu ya vile vitu vinafanyika.
Mm-hmm. Yes. Mm.
Leo nataka kuzungumza kitu inaitwa manipulation of people in the name of God.
Okay. Okay.
Maana nazungumzia kwa sababu mimi ni mhubiri.
Mm-hmm.
Manipulation of people in the name of God, ama kutumia watu vibaya kwa kuweka jina la Mungu mbele ama kwa kuweka Bible mbele.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Maana watu wengi wameteseka, watu wengi wamehangaika, watu wengi wameumia.
Mm. Mm.
Hata KG, watu wengi wamenipigia simu, mtu ananiambia amepanda ndege mara 7, mara 10, mara 3, akienda kwa sababu anaendea muujiza mahali fulani.
Mm. Mm. Uh-huh.
Namuuliza, na uliendaje? Anasema niliona kwa TV, niliona sijui wapi, niliona wapi, nikaona watu wamepona, nikaona watu wamebarikiwa.
Mm.
Na alipoenda huko watu saizi wanalipa madeni. Kuna watu wanalipa millions kwa sababu alikopa akapanda mbegu, sijui akatoa sijui dhabihu, sijui akafanya nini ili aweze kunyorosha mambo yake.
Mm. Yes. Yes.
Lakini as we are talking now, wengine wameauctioniwa mali yao, wengine wako na magonjwa, high pressure zimepanda, hata sukari, hata wengine sukari.
Mm. Wow. Mm.
Mtu mwingine aliniambia hata majani ingekuwa na magonjwa, hata majani ingekuwa imepanda kwa sababu ya ile problem. Unajua Yohana 8 mstari wa 32, Yesu anasema wakati watu watakapojua ukweli, ukweli utawaweka huru.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Free. Yeah.
When you know the truth, the truth shall set you free.
That set you free. Yes.
Kile kitu kinasumbua watu wanatumiwa vibaya ni kwa sababu watu wengi hawapendi mahali kuna ukweli.
Mm. Aha.
Watu wengi wanapenda uongo. Hata wale wameolewa, 90% ya watu wa ndoa yao walidanganywa.
Mm. Eh.
Nitakupeleka na ndege, nitakujengea nyumba, nitakufanyia hivi.
Mm.
Kila aliahidiwa, hata yule aliambiwa nitakuingisha ndege nikupeleke Mombasa, nikupeleke ng'ambo, hata waache kuingia, hajapelekwa hata airport aone ndege na macho, anaionanga ikipita kwa hewa, ikipaa juu, hajawahi fika.
Mm. Mm. Ikipaa juu. Mm.
Watu wengi saa hii wanaishi kwa regrets kwa sababu
Mm. Mm.
walifuata uongo. Na ujue KG, watu wengi wanataka kusikia kile wanataka, wanapenda kusikia kile wanataka, na hawapendi kusikia kile ambacho ni cha ukweli, hata kama ni uchungu, lakini iwe ni ukweli, iwe ni ukweli.
Mm. Mm. Eh. Ukweli.
Hiyo ndio watu hawataki. Watu wanapenda kitu kinafurahisha masikio yao.
Mm. Yes.
Ukiwaambia utaenda na ndege, utaenda ng'ambo, utanunua nyumba, utaoa mzungu, utafanya nini?
Mm. Eh. Mm. Mm.
Saa hii KG, kwa hii program tukaweka tuseme tunakutana kwa hall moja pale town, na tutakuwa tunaombea wale watu wako single within 7 days.
Eh. Eh. Mm. Eh. Watapata Bwana.
Utakuwa umepata bwana tena yule anapeleka Prado na anakona ndege na nini, na kuingia ni 7,000.
Eh. Mm. Eh.
Tutakosa mpaka mahali pa kuweka watu, maana watu wanataka kusikia kile ambacho wao wameprogram kwa maisha yao.
What? Mm-hmm.
Hawataki kusikia the real truth. Kwa sababu hawataki kusikia ukiwaambia kwamba ndio uolewe na wewe ni msichana, wacha kuvaa kama mama, vaa kama msichana.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ndio uolewe na wewe ni msichana, jipange vizuri. Watu wakikusalamia barabarani wasalamie, maana mmoja wao ukiheshima anaweza kukuwa ni mtu wako.
Mm. Heshima. Mm. Yes.
Hawataki kusikia hivyo, wanataka kusikia ukikuja nikikuombea hivi, ukilala Mungu atakuonyesha mume wako, na utatokea hivi kwa barabara ukutane nao.
Eh.
Watu wanataka kujua, yani wanataka kusikia utamu tu, lakini hawataki kusikia ile uchungu.
Eh. Eh. Eh.
Mtu anataka kusikia ukimwambia, dada, hii design unavaa, mwanaume hawezi kukutongoza, mwanaume hawezi kukuita mahali mzungumze, maana unavaa kama mtu ambaye amechoka, unavaa kama mama.
Uchungu. Mm. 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 Eh. Eh.
Akikuona anakuhesabia hata unaitwa mama, kwa barabara.
Na bado ni msichana.
Hawataki kuambiwa hivyo. Anataka aambiwe tu ukikuja Mungu amekubariki. Ukikuja mlango imefunguka. So watu wengi wametumiwa vibaya.
Sio kumaanisha hao ndio wamefanya hata pasta wale wabaya wakakuwa wabaya.
Hata si wabaya. Wamebadilisha wale pasta wazuri wakakuwa wabaya. Kwa nini hivyo? Mimi ukiniona hivi KG, mimi ni mhubiri, niko na church. Watu wanajaa, ukikuja hapo watu wamejaa. Lakini watu wengi hata wanahubiri kwa medias, kwa radio, kwa wapi. Lakini Wakristo wengi bana, nimekuja kugundua kuna barabara fulani wamejitengenezea. Anakupigia simu anakuambia, Pastor, Mungu anakuambiaje kuhusu maisha yangu? Usipomwambia vile Mungu anasema, anajua wewe hujaitwa na Mungu, wewe ni fake.
Unaona huyu ana mwito.
So inabidi ujiingize. Mwambie anasema utaolewa, anasema hiyo mlango itafunguka, anasema utajenga nyumba, lakini ndio ujenge ufanye hivi. Tayari umeingia kwa mix ya scam.
We.
Hapo ndio utachongwa vizuri, utanyoroshwa ng'ombe ziende.
Unanyoroshewa.
Na ni nani ameanzisha? Si pastor. Ni wewe ulimfungulia mlango kwamba Mungu anasemaje.
Ni wewe.
Haya, mwingine anakuja mbele yako anaambia, Pastor, leo nimekuja tu uniambie kile kinasumbua maisha yangu. Sasa wewe ndio unajua kile kinakusumbua ama ni pastor anajua? Si kila kitu unajua. Wakati unaenda kanisani, kuna Mungu anazungumza kwa njia nyingi na Mungu azungumzi kwa njia moja, lakini watu kwa sababu walikataa kufundishwa ukweli, wamejua tu Mungu anazungumza kupitia unabii peke yake.
Yes.
Lakini ujue Mungu anazungumza kupitia ndoto. Unaweza lala hivi wote, na maana tulisema siku moja tutaongea mambo ya ndoto. Unaweza lala hivi wote, na hiyo ndoto iwe ndio inakuonyesha vile Mungu anasema. Kama Yusufu alilala akaota nyota zinaanguka mbele yake na mwezi na jua, kumbe zilikuwa zinamaanisha siku moja baba yake, mama yake na ndugu zake watamuinamia.
Utamwinamia.
So hiyo ni Mungu alikuwa anamzungumzia kupitia ndoto, bila kutuma mtu, bila kutuma nabii.
Ndoto.
Mungu alimzungumzia kupitia ndoto.
Yes.
Number 2, kuna jamaa alikuwa anaenda kutafuta kazi, aliapply. Sasa akawa anatafuta kwa huko industrial area, anazunguka akitafuta, anatafuta hiyo building iko wapi, hiyo building iko wapi, akakosa kuiona. Sasa ile amechoka na time ya interview imebakisha 5 minutes. Machokora wakatokea hapo wanapigana, sijui alikuwa anapigania nini. Wanarusha mawe, ikabidi watu wakaanza kutoroka. Huyo jamaa alipotoroka akachukua the next exit ya haraka. Kuangalia mbele akaona jina ile building ambaye anatafuta. Kwa nini inafanyika? Ni Mungu amecreate ka situation fulani ili akupatie direction ya maisha yako.
Yes.
Vitu vinaweza fanyika around wewe tu, kumbe ni Mungu anazungumza kuhusu using situation zile zinakuzunguka.
Yes.
Kwa hivyo si lazima ati nikuambie Mungu ameniambia. Number 3, Mungu anaweza kuzungumza na wewe kupitia maandiko. Pastor anaweza hubiri kwa ibada, useme ukweli wa Mungu ni hajataja tu jina yangu, lakini hiyo mambo yote amesema ni mimi.
Yeah. Ni mimi.
Hiyo ni message yako. Alafu pia Mungu anaweza kutumia nabii, na si kila siku na si kila saa. Ngoja, hata manabii Yesu alienda pale Bethsaida, akakuta maelfu ya watu wagonjwa wamejaa, akanyakua mmoja peke yake, kamwambia jitwike godoro, fanya nini?
Yes.
Wale wengine kwani hawako wagonjwa? Muujiza ilikuwa ni ya wale. Pasa anaweza hubiri kwa chachi mzima na Mungu ampatie unabii fulani ya mtu tu mmoja, aseme wewe kuna hii shida na hii na hii na hii.
Yes.
Hiyo haiqualify. Sasa watu wote wapange line, waambiwe mambo yao. Niambie yangu sasa, kwa sababu umeambia ule. Mungu alituma message ya huyu ndugu peke yake. Sasa watu wote wanadhani wakati pastor amesema mambo ya KG tupange la, hata mimi niambiwe.
Hata mimi niambiwe.
Sasa na pastor kwa sababu Mungu hajamwambia kukuhusu na ndio akuridhishe, amemwambia si atakupanga.
Hata wanakupanga.
Sasa mumeanza scam ama bado?
Hapo ndio tumeanzia.
Hapo ndio mumeanzia. Na hiyo kanisa mwishowe itakuwa kanisa ya scam. Pastor wengi wameingishwa kwa scam na raia,
Sio kupenda kwao.
sio kupenda kwao. Ameingizwa kwa scam na raia. Mwingine anasema, pastor, nimekuja hapa na nimeamini Mungu amekuambia kitu yangu, niambie. Sasa kama yeye mwenyewe anakupiga, anakuweka kwa mix kwamba Mungu ninaona Mungu ameniambia kitu yangu, niambie.
Niambie.
Usipomwambia ataona uzungumziwi na Mungu na Mungu amemleta. Akamwambia, na pastor, ujue nimetoka Machakos mpaka hapa Nairobi kwa sababu nimeamini kuna kitu nataka kuzungumza kwa maisha yangu.
Atatoroka hiyo church.
Unamwambia. Sasa utamwambia vya ukweli na vya uongo ili atembee kwa barabara yako.
Shida ni hii KG. Wakristo 95% hawajui Bible.
Wanasomewa.
Anasomewa na pastor. Na ndugu anasomewa tena anainterpretiwa na pastor. Unajua interpretation ya Bible na kusoma Bible haiko mandated kwa pastor. Kila Mkristo anafaa kujisomea Bible na afanye utafiti ajue hiyo mstari inasema nini. Kwa sababu Bible, kwa nini unakaa nayo kwa nyumba? Kama ni ya pastor, situache tu pastor peke yake akwange na Bible. Lakini juu haijaandikwa pastor, imeandikwa Bible for Christians. Kama wewe ni Mkristo, uwe na Bible yako.
Yes.
Ujisomee. Na wakati unasoma kwamba Yesu akalia, usiwachie hapo. Enda fanya study, alilia kwa nini? Na kama alilia, inabidi tulie hata sisi.
Na hata before alie,
Ni nini ilikuwa imefanyika? Ilianza wapi? Mtu asikwambie tu Musa akachukua fimbo, akapiga mawe, maji ikatoka. Mimi nimekuja na hii, nikipiga shida yako unapona. Kwanza ujiulize, Musa alipiga. Kwanza ujue hiyo kupiga ya Musa ilisababisha Mungu akammaliza. So wewe unaweza niambia nipige kwako umalizike. So watu wengi hawasomi Biblia. Ndio maana wanaumia, wamekosa knowledge. Na nataka nikuhakikishie KG, Wakristo na waraia na wananchi na watu wa dunia hii wataendelea kuibiwa kama wameshika Bible mkononi. Wataibiwa mpaka waishe kama wameshika Bible, kwa sababu siku ile walibadilisha Bible ikakuwa gazeti na ikakuwa ni kitu ya kutembea nayo kwa mkono ndio watu wajue ni Mkristo. Lakini content kile kiko ndani haujui. Bas, jitayarishe.
Utanyoroshwa kunyoroshwa.
Wewe nyoroshwa tu, mimi nimenyamaza, nyinyi mteseke. Kwa sababu kama umeamua utanyoroshwa tu.
Ungesema the content.
Content. Mimi acha niseme kwa sababu ni cousin yangu. Mimi nimeona bibi ya my cousin. Sitataja jina lake. Ameenda church. Ameuza vitu vya nyumba vyote. Nilienda kumtembelea na alikuwa na kiti ya pesa. Nikakaa chini kwa mkeka. Kitanda hana, ameweka mattress chini. Nikamuuliza nini, anasema nilipanda mbegu kanisani.
What?
Na vile alipandia mpaka wa leo, sasa hivi tunaongea na wewe. Hiyo mambo yake vitu viliharibika, kazi ikafungwa, biashara ikaisha, ile alikuwa anaombea, sasa hivi anafanya kazi ya maid, anaishi kwa mtu. Vitu vyote viliisha na aliuza mpaka vya nyumba. Akauza mpaka simu. Sasa hii hata hawezi ona hii kipindi, anatumia tululu.
Aish.
Na vitu vyote vilienda, Bible ikiwa mbele, na yeye amebeba Bible kwa mkono. Anaibiwa, anaambiwa Bible inasema, na ako nayo.
Na ako Eh.
Wale wanaibiwa kupitia Bible, yule aliyesimama mbele yao ashajua wako nayo, lakini hawaielewi. Kwa hivyo nitatumia kile wako tu nacho kwa mkono hicho, nichukue nimalizane na wao.
Kuwagonga.
So wakati imejulikana kwamba you don't know the truth, maana the truth cannot set you free, bas hapo ndio unapigiwa.
Pa.
Maana any con lazima atumie lugha ya kukushika akili. That is number one. Lakini mtu akikwambia Bible inasema, kuna mistari inasema ati Paulo walienda kuhubiri mahali, wakahubiria watu, watu hawakuokoka, watu walikataa wakanyamaza. Watu wenyewe wakarudi nyumbani wakaenda kuperusi maandiko, wakonifahamu ile kitu Paulo alisema kama ni ukweli. Kesho yake walipokuja kwa mkutano, walibeba mikono wakamwambia Paulo, usihubiri, tuombee sasa tuokoke, maana we have done research, tumeangalia Bible, tumeona ile ulisema ni ukweli.
Ni ukweli.
Lakini sana sema tu Bible inasema watu watoe kitu fulani, watu saba wasimame,
Uko ndani.
Uko ndani. Bible inasema uko ndani. Enda kwa Biblia, na hata kama ni vizuri, inua mkono. Si makosa pastor akisema Biblia inasema hivi, inua mkono, muulize pastor, verse gani nataka hata mimi niandike chini, nitasaidia generation yangu. Akupe verse. Kama haiko, forget. Mungu si mwizi. Kama haiko, forget. So leo ninasema hivi, watu wengi wamekoniwa in the name of God.
God.
Watu wengi wamekoniwa in the name of pastor. Watu wengi wamekoniwa in the name of kutendewa muujiza na wamekufa.
Kutoa mbegu.
Nitawaletea hiyo. Wamemalizika. Number one, kitu gani kinafanya watu hawa wakoniwe? One, mafunzo kwa kanisa, kwa Wakristo hakuna, kwa sababu pasta wengi wamejua hawa watu wakifunguka macho na wajue ukweli, biashara imeisha, Tumebaki bila.
Tumebaki bila. Yes.
Kwa hivyo Kile tunajua tukae nacho peke yetu.
Mm. Mhm.
Ndugu, huwezi kuwa mwalimu kwa shule unajisomea vitabu peke yake, na si wewe utafanya mtihani, ni wanafunzi.
Eh. Eh. Wanafunzi.
Lazima usome na uwaeleze.
Eh.
Na tena wanafunzi, ninapenda shule manake wanasema kila mwanafunzi akuwe na textbook. Mwalimu akisoma huko mbele, hata yeye anafanya nini?
Mm.
Anajisomea.
Eh.
Ukipeana mfano anaona ni ya ukweli, maana anasoma.
Mm. Yes.
Sasa shida nini? Wakristo wengi hawafundishwi Bible katika church.
Mhm.
Kuanzia Januari mpaka Disemba ni mahubiri. Fire, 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 toka, receive.
Mm. Mm. Mm.
Una receive nini?
Mm. Pokea.
Biblia inasema Yesu alipokuweko akifundisha, Roho wa Mungu alikuwa tayari kuwaponya wote.
Mm.
Mafundisho.
Mm.
Kanisa la kweli lazima watu wafundishike. Wacha nikwambie, unaweza kuta mtu hata kwa church amekaa 12 years anazungumza raba baba shokuru, anazungumza ndimi ndugu.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Na huyo mtu ukimwambia Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi? 12, taja majina yao. Na anakuambia nimeokoka, nimejazwa, hajui. Anasema mambo ya Musa, hata mwingine anaweza kuwa pastor.
Mm. Mm.
Musa alitembea, Musa alibukisha watu. Muulize baba na mama ya Musa wanaitwa nani? Ndio utashangaa.
Mm.
Umuulize tu hapo. Nauliza pastor, mama atakwambia ngoja tumalize ibada.
Mm.
Maana hajui. Na kwa sababu hajui, anawapea kile ambacho hakijulikani.
Mm.
Kwa hivyo watu wengi, look here, wakati ambapo tunarikuruti watoto tupeleke shule, tukinarikuti watoto tunapeleka shule, unawapelekaje?
Mm. Eh.
Tunapowapelekisha shule hawaqualify, hawezi pewa certificate. Wakishafika shule wanaanza process ya masomo, kusoma polepole.
Mm. Mm. Mm.
Ni kama mtoto amezaliwa, lazima agrow, ndio baadaye anajua anakulaga hata mchanga, maana hajui ni nini, lakini anafanya mistakes akienda mpaka ndio atakuwa mtu kama sisi.
Mm. Mm. Si ndio? Yes.
Hivyo ndivyo wokovu ilivyo. Wewe umeenda crusade huko, umehubiria watu, watu wamepokea Yesu, wamekuja kwa church. Akifika kanisani, huyo mtu ameokoka, ni mtoto.
Si ndio?
Aanze kufundishwa jinsi ya kuomba, aanze kufundishwa.
Mm.
Kama hana Bible, mumsaidie apate Biblia, ajue Biblia iko na vitabu vingapi, ajue kusoma Bible, ajue wakati walikuwa wanasema Yesu alilisha watu kwa mkate na samaki ilikuwa inamaanisha nini, na baada ya mikate ile ilibaki ilienda wapi, ajue hiyo vitu yote.
Mm. Eh.
Pastor hakuenda na Yesu hakubeba hiyo vikapu, wajue vilienda wapi.
Mm. Eh.
Kila huyo mtu agrow. Akisha grow hata kuwa manipulated.
Mm. Yeah.
Lakini mtu anaokoka jana, alikuwa mlevi, amepotea huko nje kwa chakari, kwa shida na dhambi, anakuja kwa kanisa, akiingia kesho, fire, receive, receive, ana receive nini?
Mm.
Huyo mtu hajui Kristo.
Uokovu.
Wokovu alipokea huko kwa crusade. Sasa huko anaambiwa receive, hiyo ni nini mna receive? Kama si shida mnapokea mawe ya nini, ndugu yangu?
We, unataka tupigwe mawe bana. Unataka tuanze kupigwa mawe tu ikitokea huko nje.
Wacha nikuambie ukweli wa Mungu.
Itupate hapo kwa show.
Wacha nikuambie ukweli wa Mungu. Unajua kwa nini Yesu amechelewa kukuja?
Mm.
Kwa sababu akikuja atachukua watu wachache sana. Watu wengi wako kwa drama, gymnastic mingi huko.
Mm.
Kwa sababu Wakristo wengi, nimekuambia number 1, hawajafundishwa neno.
Mm.
Na kama hujafundishwa neno, huwezi kuongea kizungu kama hujafundishwa.
Mm.
Uwekewe mikono waambie receive English.
Mm.
Haiwezekani.
Eh.
Kwa hivyo wale kama hawajafundishwa Bible, kanisa nzuri, hata kama utakuwa unahubiri mchana receive receive, lakini kuwa na Bible study, kuwa na ibada ya Biblia tu, kufundisha, kuwa na ibada tu.
Yes. Mm. Yes.
Unakaa hapo mbele, si lazima na microphone na kupiga kelele. Kuwa na ibada, fundisha kitu fulani, alafu peana microphone itembee kwa church, share experience.
Yes.
Ule aseme, ai pastor, na bila hii inaenda hii, hata mimi nimeiona. That is a growing church. Unasikia, aya, kumbe this is what it is.
Mm.
Lakini pastor anakuja amebeba Bible, watu wote wanatetemeka, akisimama mbele anasema, na nikiwa kwa maombi, Baba alinionyesha kwa hii kanisa kuna watu 7 leo wanaenda kupata muujiza wa gari.
Eh. Mm.
Mtangojea. Brother, kupata gari si muujiza.
Mm.
Kuna watu huku si wa kanisa na wako na magari.
Si ndio?
Okay, wao walipewa na nani? Shetani. Kama kuokoka ndio kupewa gari, na wale wako nje hawajaokoka, nani aliwapea?
Eh. Mm.
Okay.
Mm.
Kama kutajirika na kuishi maisha mazuri ni kwa sababu umempokea Yesu, basi wale watu wametajirika waache kanisa, waachie maskini, sababu hao washapata share yao, watoke.
Eh. Eh.
Sasa ndugu, ukienda sokoni na ulikuwa unaenda kununua nyama na umenunua, unashinda kwa bucha, si unatoka?
Mm. Eh.
Kama Mungu anabariki watu, kuja Mungu atakupa gari, basi ukipata gari toka, kwa sababu umemaliza shughuli.
Mm. Wachia wengine. Mm.
Ndugu, tulazima watu Wafundishwe Bible.
Yes.
Najua pastor hawezi penda hii.
Obvious.
Hawezi penda. Lakini sasa mimi kama mimi niliokoka, si afadhali ningekaa huko. Kama niliokoka kuja kusema uongo ni ya kazi gani?
Lakini nini imekusukuma mpaka useme vitu kaa hizi?
Nimeona vitu mingi. Si mimi ni pastor.
Wewe ni pastor najua. Na nini imekusukuma?
Nitakwambia kuna washirika wameuma, wameteseka, hangaika. Watu wameteseka. Ukiona na kuongelesha hii, na mimi nahubiri, ninakaa church, watu wanakuja kuniona, watu wanatoka mbali, wanakuja na kuniambia pastor nisaidie, pastor niombee, pastor akikuja ako na history nyuma. Mimi si pastor wa kwanza kwa maisha yake. Watu wengine, mwingine aliniambia alipeana ng'ombe mpaka iko na mimba, akaambiwa hii yenye iko na mimba ukitoa kama sadaka, wakati hiyo mimba inaendelea hivi na mambo yako inaendelea kuiva, wakati ng'ombe itazaa ikiwa kwangu na kwako vitu vinazaliwa. Ng'ombe ilizaa, pastor akakunywa maziwa, imezaa ndama zingine 3 4, ule kwanza ndio mambo ilizama.
What?
Ng'ombe ilienda na miujiza hakuna. Yesu hayuko kwa hiyo drama yenu. Huwezi kununua Yesu na huwezi kununua muujiza.
Yes.
Ndugu, kwa Bible unataka unionyeshe mtu mmoja aliyenunua muujiza. Hata Elijah, Naamani alikuja kwake kama amebeba magunia ya manguo ya kifahari na madhahabu, amekuja ili apeane apone. Nabii akasema mimi hiyo sichukui. Wewe Mungu amekuponya, nenda ukafanye huduma, nenda ukafanye kazi yako, lakini umuheshimu yule Mungu. Saa hii sasa hata yule alikuwa ameleta mwenyewe bila pasta kumuitisha, saa hii unaitishwa. Ukitaka ukoma iende, kuja na ng'ombe 7. Tena hii maneno unafunguliwa Bible, unaambiwa Naamani aliingia Yordani mara 7. Wewe ndio upone lazima utoe sadaka 7. Naamani hakutoa sadaka, ni kuingia kwa Yordani. Hata afadhali pastor angewaambia ndio uingie kwa mto mara 7. Sasa ng'ombe 7 zinatokea wapi? Na Naamani akiambia aende Yordani mara 7. Yordani ilikuwa ina symbolize nini kibibilia? Ndio nimesema mafundisho ni muhimu. Hiyo Yordani ni nini? Na ilikuwa inamaanisha nini? Hiyo mto Yordani ilikuwa inamaanisha nini kwa wakati ule? Wakati kitu kilifanyika kwa Bible, kuna vitu kwa Biblia vilifanyika ni vya wakati huo na wakati huo peke yake, na havitarudia tena na viliishia hapo, na Mungu alivifanya na sababu ya wakati huo. Tulivaa maski kwa sababu ya COVID.
Yes.
Huwezi kushindia na maski sasa, siku hizi unatembea nayo kila mahali. Hata watu watakushangaa. Kila kona mahali unaingia na maski.
Sivumbi.
Kwani vumbi kwa kila mahali? Kwa nyumba yako kuna vumbi? Kwa jikoni ama ni moshi unazuia sikushike?
Yes.
So watu number one wanapotea kwa sababu ya kukosa kufundishwa.
Mama. Maarifa.
Ndio maana unaambiwa Jumapili ijayo bahasha hii ni ya kupanda mbegu. Ujiulize, mbegu ya kwenda wapi? Mbegu ya kufanya nini?
Yes.
Kama watu wanapanda mbegu ndio wapate kazi, na already uko na kazi, unapanda mbegu ya nini?
Aha.
Lazima hiyo mbegu, ndugu, hata kwa mashamba, kila mtu anayetuona, huwezi kupanda mbegu kila siku. Kuna siku ya kulima, kuna siku ya kupanda. Na hiyo mbegu, mbona kunanga ibada ya kupalilia?
Sasa itapaliliwa aje?
Mbona kunanga ibada ya kuweka mbolea? Hii mbegu ni sawa, unaipanda, lakini unaipanda kwa wakati gani?
Yes.
Huwezi kushindia kupanda mbegu kanisa yangu, kanisa ya KG, kanisa ya yule, kanisa ya yule, na unapandia
Moja.
kitu moja. Mwingine alisema mstari inasema panda mbegu asubuhi, panda mchana, panda jioni, au jui ile itamea. Hiyo mstari ukisoma, walikuwa wanaongelea kuhusu nini? Walikuwa wanasema fanya mambo mema asubuhi, fanya mambo mema mchana, fanya mambo mema jioni. Aujui kwa yale unafanyia watu ni gani itaguza moyo wa Mungu ili akulipe. Kwa lugha nyingine ilikuwa inasema fanya mambo mema kila wakati.
Wakati.
Mbona hamsemi hiyo, mnakwama tu kwa mbegu? Na hii mbegu inasemwa, mbona iwe tu ni pesa? Mbona msiambie mtu ende chukue nguo kwa nyumba yako, enda peleka children home, enda saidia wale maskini?
Yes.
Kwa sababu kanisa limekosa nini? Limekosa mafundisho.
Yes.
Jambo la pili, watu hawaongeleshwi kuhusu Yesu. Sasa scamming ya pili, ya kwanza ni kwamba msijue Bible. Hakuna mafundisho. Kikuja kanisa, receive power, miracles, God will lift you.
Yes.
Hakuna mafundisho.
Aha.
Kwa sababu ukitaka, mtu alisema ukitaka kuongoza watu siku zote, make sure wamekuwa wajinga.
Osh.
Maana mwerevu akipatikana ndani, wewe kazi imeisha.
Kwa sababu huyo mwerevu atainuka alete ufunuo mwingi, alafu mambo yako itakwama.
Yes. Mm.
That is number one.
Yes.
Number two ni kwamba watu hawaonyeshi Yesu, hawaonyeshi Kristo, wanaonyeshwa vitu.
Aha.
Mahali popote utaenda church, hawakuonyeshi njoo kwa Yesu.
Mm.
Wanakuambia mpendwa, njoo, maisha yako itabadilika.
Eh.
Mpendwa, njoo utajenga.
Yes.
Mpendwa, njoo utapona.
Mm.
Si uponyaji na kuleta kwa Yesu.
Mm.
Maana ukufe ukiwa mgonjwa lakini uende mbinguni. Ukufe ukiwa huna kitu. Maana Lazaro hakukuwa na mali, alikufa maskini.
Mm. Mm.
Lakini nini ilifanyika?
Mhm.
Aliingia kwa ufalme.
Yes.
Ukiangalia kwa maandiko inakuonyesha Lazaro ndio huyo amekaa kwa kifua ya Ibrahimu.
Yes.
Kwa hivyo watu wengi ukienda church ama ukiona mahubiri inahubiriwa na haionyeshi Kristo, wanaambiwa njooni, lakini ukiitwa lazima kuwe na destiny, lazima kuwe na mahali unakwenda, lazima kuwe na mahali unapelekwa.
Mm. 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 Yes. Mm.
Hauletwi ili kwamba upate utajiri, kwa sababu kiji hatuokoki, hatuendi kwa kanisa tupate mali, tunaenda kwa kanisa ili tu grow kiroho na siku ya parapanda, maana tunaamini siku moja dunia itaisha na tutaenda mbinguni, wengine waende jehanamu.
Yes. Mm. Eh. Eh. Yes. Eh.
Kwa hivyo kile kilituleta kwa kanisa ni kwa sababu tuliambiwa kuna jehanamu na kuna mbinguni.
Mm.
Kwa hivyo tunapambana tusiende jehanamu, tuende mbingu.
Eh. Yes.
Kwa hivyo hatukuji kanisani tupeleke gari, kwa sababu watu wengi wako na gari hawaendi church.
Kweli.
Kupata gari ni akili ndugu. Kujenga gorofa ni akili na kujipanga.
Mm.
Watu wa kukunja wamejipanga, unaelewa?
Mm.
Kuna vitu watu wanatafuta kwa Mungu.
Yeah.
Biblia inasema hivi, tafuteni ufalme wa Mungu na utakatifu, hayo ingine yote ni sosa.
Mm. Yes.
Kwa hivyo kama ni sosa, mbona uambiwe kuja tukuombee upate gari? Gari inapeanwa na Mungu, gari ipeanwi na prayer.
Yes.
Wewe tafuta Mungu, vitu vingine vitafanya nini?
Zitafuata.
Vitakuja.
Mm.
Lakini shida ni wewe unakuja unaambiwa njoo.
Mm. Mm.
Unapokuja haukuji kwa sababu unataka Kristo.
Mm.
Unakuja maana unataka kupona.
Mm.
Unakuja maana unataka kazi. Unakuja maana unataka material things.
Mm.
Yohana anauliza hivi, itamfaidi nini mtu kama atapata mali yote ya dunia na miss heaven, amiss ufalme?
Mm. Yes. Eh.
Pastors lazima tuonyeshe watu mbingu, tuonyeshe watu Mungu, tuonyeshe watu Yesu.
Eh.
Tusionyeshe watu gari, tusionyeshe watu ndoa.
Kweli.
Kwa sababu kwani hao watu wote wameolewa waliolewa kanisani?
Yes.
Si watu hata wanapatana kwa matanga.
Eh.
Wameenda tu matanga mahali, ule analia sana, mtu anaenda anambembeleza, akimbembeleza yeye anambembeleza siku zote na wanaola.
Mm. Wanaenda hivyo.
Wanaenda na imeisha. Kwani huyu ameletwa na nani? Ni Mungu. Kila mtu amepangiwa barabara yake ya kutokea.
Eh. Eh.
Kwa hivyo shida ni kwamba watu wanaibiwa kwa sababu wenyewe wamekuja kwa church.
Mm.
Ukimuuliza umetafuta nini? Pastor, nimekuja hapa natafuta ndoa.
Mm.
Utaibiwa. Ukiambiwa toa mbegu ndoa yako ikuje, si utatoa?
Eh, upate mtu.
Upate mtu. Jumapili ijayo hata sasa mtu akisikia wale watu wako kwa hii church watu 30.
Mm.
Wangapi wanataka ndoa?
Mikono juu.
Mikono juu, wamebeba watu 70.
Eh.
Unapiga hesabu 70 times 3, 210.
Mm. Yes.
Nasema Baba ameniambia na ninasikia hivi sasa Mungu ananiambia Jumapili ijayo watu ambao wanataka mume ambaye ako stable, shilingi 3,000 dhabihu, na kuna kitu tena watakuskutia Bible wakwambie ni Trinity, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Watakuwa kwa hiyo sadaka na utapona, utapata ndoa.
Mm. Eh.
Hiyo ni 210,000. Si umepanda ndege umeenda kutembea Mombasa. Na wewe utakaa hapo. Bwana hapatikani kwa sadaka. Kama uko na tabia mbaya, kama unatukana wanaume utapata nani? Hata upande mbegu, hata upeane mali yako yote.
Eh.
Kwa hivyo tusionyeshe watu ndoa, tuonyeshe watu Kristo.
Mm.
Wale wameinua mikono wanataka ndoa, waambie pokeeni Yesu. Ukishapokea Yesu, wafundishe, work on your character, work on your appearance, work on your relationship with people.
Yes. Yes.
Hiyo ndio itakupa mtu. Utakuwa na msichana mwingine tu mnatembea na yeye, kazi yake amwambie yule msichana mlikuwa na niliona ni mtu wa tabia nzuri, si ni connect kwa huyu dada.
Mm. Mhm. Mhm.
Ni kwa nini?
Mm.
Character yako imekuuza.
Yeah.
Unaelewa? Hata mfalme Nebukadneza anaambia, anasema mnapoenda kuchagua watu kwa familia ya Israeli, chagueni wanaume wenye sura nzuri, wanaojua kuongea, wako na teachable spirit.
Mm. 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 Yes.
Kama Nebukadneza anatafuta watu na teachable spirit na sura nzuri, wewe ni nani unakunja sura hivi na unasema Mungu atakuletea mtu? Utapanda mbegu sana.
Eh, eh.
So kile kitu kiko ni kwamba watu wengi hawaonyeshwi Kristo. Wakikuja kwa church, uliza kanisa, uliza wewe ulikuja nini?
Mm. Eh, eh.
Utashangaa. Mimi nilikuja kwa sababu natafuta ndoa. Mimi nilikuja kwa sababu mume wangu anakusumbua. Nani alikuambia ukikuja kwa kanisa mume wako ataacha kukusumbua?
Atakusumbua tu bado.
Atakusumbua kwa sababu kile kinafanya kusumbue si church.
Mm.
Pengine ni majibizano yako kwa nyumba.
Mm.
Unatakana uambiwe to dig deep.
Mm.
Sio tu mimi ukikuja kwangu niambie Bwana ananitatiza.
Eh.
Siwezi kuambia piga magoti tuombe.
Mm.
Tutakuwa na conversation ndogo. Pata tuongee kwanza.
Eh.
Nijue okay, mnaanza nanga aje ndio anakusumbua ili ni dig nijue shida inaanzianga wapi.
Mm. Mm.
Elisha alipoambiwa mji huu ni mbaya, maji yake tunazaa mapooza, mimea haifanyi vizuri, alisema tuende mahali maji inatoka, hapo ndio tujue.
Mm. Tujue.
Alipofika akajua, oh, hapa ndio kuna shida, akamwaga chumvi ndani.
Mm. Eh.
Mpaka tuende hapo. Hatuwezi tu kuhusisha Yesu kwa ukora yako.
Tunaanza kuomba.
Tunafika kwa nyumba, unafika hapo unasikia mzee anakuambia sasa mimi sipewi chakula, huyu mwanamke nikitaka maji ananiambia si uamuke, ninajua shida iko hapa. Haihitaji maombi na hata apande mbegu. Ati sasa ukienda na hauna mafundisho, sasa najua huyu hana mafundisho, sawa. Huyu hatujamuonyesha Yesu amekuja, Bwana abadilike, lete mbegu shilingi 7,000.
Mm.
Bwana yako apone, hata aache kukupiga, akutunze.
Eh. Eh. Eh.
Analipa mbegu, anaenda wanamtwanga, analala kwa neighbor na ametoa mbegu. Naambia pastor, baada ya kutoa hiyo mbegu ndio nimepata taabu kubwa, nimepigwa. Nimehangaishwa.
We.
Nimepigwa juu ya hiyo mbegu nimetoa.
Eh.
Pastor anamwambia ukiona hivyo ujue sasa ndio shetani anaondoka.
Eh. Ay, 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 ay. Sasa
Maana wewe ni mjinga, usomi Bible. Sorry kutumia hiyo jina, lakini ni ukweli. Wewe ni mjinga, maana kama wewe si mwerevu, wewe ni mjinga tu.
eh.
Usomi Bible, hauonyeshi Yesu.
Mm.
Ulienda unasema, ungeenda useme nataka kumpokea Yesu.
Mm.
Baada ya kumpata Yesu, alafu unasema pastor, nimepata Yesu, lakini ndoa yangu iko na shida, tunasumbuana na mume.
Mm.
Basi tukae chini tujue shida ni gani.
Eh.
Maana kila problem iko na chanzo.
Mm.
Kila problem iko na chanzo.
Yes.
Ukiona gari limeanguka pale, wanasema mwanzo ya gari unasikia dereva alishindwa kulidhibiti. Kwa nini dereva anasema tukiwa pale breki ilikataa?
Mm. Mm.
Chanzo ni breki kufail.
Yes.
Kwa hivyo wewe usiangalie tu gari limeanguka unasema tuombee barabara.
Mm.
Unaombeaje barabara ndugu? Gari likatika breki.
Eh.
Gari ndio ilikuwa na shida.
Yes.
So watu wengi wanatafuta kuona muujiza.
Mm.
Na ukitafuta kuona muujiza ndugu, ujitayarishe, utaoshwa mpaka viatu ya Mungu.
Mm. Ataoshwa kuoshwa.
Mpaka viatu ya Mungu. Maana you are looking for miracle. Ndugu, watu wengi hawataki Yesu.
Wanataka mira.
Wanataka kazi. Enda kwa church, kila mtu wa 90% ya Wakristo wale wamekuja hapo, kuna kitu wanataka kando na Yesu.
Mm. Mm. Mm.
Hata kuna wale wamekuja wakati watakufa wazikwe na hiyo kanisa.
Yes.
Hawataki kitu kingine. Nasema hii kanisa ni nzuri, inapatia, inanunulianga mtu jeneza, inasimamia matanga yote.
Mm.
So amekuja anangojea siku yake akufe, msimamie aende. So the problem is when you are in church and you don't follow God, si Bible unafuata, si Mungu unatafuta, unatafuta kitu fulani, utanyang'anywa.
Mm. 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 Yes.
Hiyo ujitayarishe.
Na ukikunyang'anya unaanza kulialia.
Wakikunyang'anya unaanza kulia, unaanza kusema mapasta, na wewe ndio ulifungua mlango.
Na wamekunyang'anya wana enjoy life.
Ai, ndugu, utaishi nyumba ya mabati, mimi naishi gorofa.
Hey.
Unatembea mguu, unatembea na Prado. Maana wajinga ndio waliuawa.
Hey.
Pointi ya tatu.
Mm.
Ni kitu gani kinafanyika watu wanyang'anywe kupitia Bible na madhabahu na neno la Mungu?
Mm.
Replacing the word of God with material things.
Aha.
Watu siku hizi ndugu hawafuati Yesu, wanafuata vitu vingine.
Mm.
By the way, watu saa hii wengi wako kwa church hawaabudu Mungu, wako na miungu yao.
Mm. Aha.
Wako kwa church, Bwana asifiwe, na kuzungumza kwa ndimi na lugha nyingi na kuimba, wakusema Bwana ametenda, na mavazi hata mnaweza vaa white ama blue yote kwa kanisa mzima kama malaika.
Mm.
Lakini the problem is kile mnafanya, mnamuinamii Mungu, mumekuwa brainwashed in a way, mnaabudu Mungu.
Mm. Mhm.
Alimwambia Musa wasijifanyie vitu vyote. Leviticus inasema wasijifanyie mifano yoyote, wasiinamie kitu chochote. Anything ambayo imesimama katikati yako na Mungu, umekiamini, umekiweka mbele, that is your God.
Mm.
Na hiyo ndio imefanya watu wamekuwa manipulated. Number one, watu wamechukua kitu inaitwa anointing oil,
Mm. Mm.
wameiweka kama Mungu.
Okay.
Ndio biashara yako ifanye vizuri, hata si Mungu. Unachukua mafuta unamwaga hapo. Ndio mtoto wako asiangaliwe na macho mabaya kwa barabara, si Mungu, mwaga mafuta.
Eh.
Ndio bwana yako aje kukupiga, si Mungu mwekea mafuta kwa chakula. Paka mafuta kwa mashati yake. Mume wako ndio awache kukutwanga, chukua mafuta hii mpaka kwa mikono msalamie nayo. Wewe unataka kwenda kupokea kazi, mahali unaenda kufanya interview, paka mafuta, weka paka kwa mdomo, kwa ulimi, ukizungumza anointing iangukie ule mtu akuchukue kazi. Watu waliwacha Mungu, wamechukua mafuta ya duka bwana.
Eti anointing yangu yule mtu.
Anointing oil iangukie ule jamaa akupe kazi. Wamefanya mafuta kwa hivyo Wakristo wengi wamekuwa waganga, wachawi, warogi kabisa ndani ya church. Anachukua chupa ya mafuta, akisikia kitu imekanyaga kwa mabati, na ni paka ya kawaida ndugu, paka. Yaani watu walikuwa walioshwa akili kwa sababu ya ujinga.
Kwa kwa.
Paka tu inapita, hata kwangu si inapitanga na kwa ploti yetu paka zimejaa hapo. Sasa ikipita niamke niseme shindwa shetani, nachukua chupa ya mafuta narusha kwa mabati juu. Sasa ni Mungu naabudu ama ni mafuta?
We.
Mafuta. Sasa wakati watu waliwacha Mungu wakafuata mafuta, sasa lazima hiyo mafuta iwe na bei, maana demand iko juu.
Bas.
Kama Mungu anapatikana, unajua watu wamerudi kule kwa nyuma kwamba hatuwezi abudu Mungu ambaye hatumuoni mpaka tuwe na kitu tunaona.
Hatumuoni.
Sasa wamereplace na ile mafuta.
Okay.
Sasa watu wote wanakuja kwa church, wanakuja kununua anointing. Na sasa juu wananunua kachupa kadogo hivi ni 1000. Kama hii kidole 1000. Ingine hata 5000.
Kamera ka drop tu hapo.
Ka drop tu. Na hiyo mafuta imenunuliwa hapa. Ingine hata ni Elianto.
Kwata.
I am telling you. Ingine hata na hii mnaita deep fry. Nawekwa kwako kachupa zinajaa zinajaa zinajaa. Imagine hii mafuta ingekuwa tu kwako, ungenunua pale kwa duka Elianto nyingi ya 300. Na ujipakange.
Wewe ujipange mdogo mdogo.
Si ndio ujipange kama iko na power. Sasa watu wamereplace Mungu na hiyo. In fact, ukipiga watu search kwa vikapu kwa gari mahali, utapata machupa ya anointing mingi na hawana Bible. Kwa hivyo Biblia yao, agano yao ni ile mafuta. Gari ikianza kufanya hivi, anafungua kikapu haraka, anapaka hapa, ikianguka mimi nisikufe.
Jesus.
Hata haiti Jesus. Anasema power anointing imtetee.
Wa.
Hiyo mafuta watu wanauziwa huku, hata ingine iombewi. Wewe ulikuwa kwa ukiomba.
Mbechukua.
Ingine iombewi, zinakuja hapo zinajaa kwa madhabahu, anasema Sunday ijayo nina release mafuta kwa watu waende watumie. Hiyo mafuta italeta mabadiliko kwa nyumba yako. Ndugu, Yesu asipolete mabadiliko kwa nyumba yako, mafuta ya duka, sikatai anointing itumike, tumia. Maana maandiko yanasema ukiwa na wagonjwa wapakwe mafuta watapona. Wewe ni mgonjwa, unapakwa mafuta umegonjeka. Yaani tuseme kama hakuna mafuta shetani hawezi toka. Kwa hivyo Mungu hawezi kufanya kazi kama mafuta hakuna. Ukijipata mahali niliona ndege imepata ajali, ukijipata kwa hiyo ndege, mafuta itakutoa ndani.
Yeah. Hakuna.
Ule jamaa alitoka alikuwa na mafuta. Kile kitu kiko number one, watu wamenyang'anywa pesa kupitia mafuta.
Yeah.
Yaani mimi nikitaka kununua shamba nimepata ploti yangu pale, hiyo ploti iko na inahitajika milioni 2, ninaweza tengeneza chupa zangu chupa 1000.
Yes.
Na hizo chupa 1000 niuze kila chupa shilingi 1000. How much is that? Siko na milioni 10. Niko nayo, nimepata shamba, nimejenga.
Uko na gari?
Imeenda. Haya, replacing word of God with the material things. Number 2, maji. Nasikianga ni maji sijui ya utakaso, sijui maji ya uponyaji. Ndugu, wacha nikuulize. Kwa Bible mzima umaiona Yesu akigawa maji? Hii huduma ya kugawa maji ilianza na nani?
Jana tu huko huko.
Kuna mstari ya Bible. Hata kwangu watu wanakujanga anasema anataka maji. Namtuma kwa duka.
Ndio ukanunua.
Namwambia ninunue niombee nikupe. Ananunua analeta. Sababu imani yake inamwambia akikunywa maji atapona. Basi ninaombea Baba kwa jina la Yesu. Ameamini akikunywa haya maji atapona. Basi mponye. Alafu nampea namwambia lakini ujue si maji na kuponya ni Kristo. Alafu nampatia maji yake anaenda. Sasa hiyo ni kumaanisha watu wengi kama anataka maji, mimi niende ninunue chupa za maji, ni print jina yangu juu. Hata ingine inunuliwi inatolewa kwa mfereji.
Imewekelewa tu hapo.
Nawekwa ka sticker.
Na unapewa.
Eh.
Unaenda unakunywa hiyo maji, huwezi pona. Utaponaje maji ya mfereji ndugu?
Ya kanjo kwanza.
Yesu anasema mimi ni maji ya uzima.
Eh.
Walao nikunywa mimi watapata uzima, kiu ya dhambi itawatoka.
Yes. Mhm.
Yeye mwenyewe anasema yeye ni maji. Kwa hivyo ni kumaanisha hii unanunua ni fake.
Mm.
Hata yule mama alikuwa kwa kisima pale, Yesu alimkuta kwa kisima cha Yakobo.
Mm. Mm. Mm.
Mama anamwambia Yesu, hii maji ndio inatoa kiu. Yesu anamwambia ukinipata mimi hutaona kiu tena kwa maisha yako milele.
Milele. Mm.
Yaani Yesu anamwambia hii maji ya kawaida haiwezi kulinganishwa na mimi.
Mm.
Kwa hivyo hizi maji za chupa zinagawa huku, haziwezi kureplace Yesu.
Yes.
Ati mtu anachukua maji anaenda kila akiota ndoto usiku anaamka mbio, badala ya kusema Baba Mungu nifunike na moto na damu ya Kristo. Hakuna hiyo, iliisha. Mungu aliondoka, anakimbianga tu, wapi ile maji yangu ya utakaso? Amechukua maji, anajinyunyizia ingine, anatupa kwa mdomo, anasema tu, nimetema hiyo roho ya kifo. Wamereplace Mungu na maji.
Mm.
Na kwa sababu watu waliambiwa tena hii, mimi niliona chupa ya maji inashabikiwa kwa kanisa kuliko wanaongea kuhusu chupa ya maji na mafuta kuliko vile wanaongea kuhusu Mungu.
Mm. Eh. Mm.
Wakati mpendwa, ukichukua hii maji, ukichukua hii mafuta, ukitumia kwa nyumba yako, kuna mama yule mama wewe hujajua kwake. Kuna yule mama alichukua, bwana yake alikuwa anamtatiza, kuweka tu kwa chakula hivi, bwana alibadilika.
Mm. Mm. Eh.
Huyo ni mganga, anafaa shikwe. Huyo mama anafaa kukamatwa, atuambie alifanyia nini bwana yake.
Eh. Mm.
Maji huwezi kufanya mtu akose kukusumbua. Kwa hivyo wakati watu wanasikia hivyo, maji inainuliwa kwa church.
Mm.
30 minutes tunaongea habari ya maji, vile iliponya, vile ilibariki, vile ilifungua.
Eh. Mm. Mm.
Haiwezekani. Paul aliombea nguo, vitambaa, akapeana, hakuuza.
Mm.
Alipeana, watu wakaenda wakawekewa, wakapona. Walipopona wenyewe wakabeba mali yao, wakapeleka kwa kanisa, wakasema we are healed.
Yes.
Kwa hivyo tumekuja kumshukuru nani? Kushukuru Mungu.
Mm. Mm.
Watu wanakuwa scammed kwa sababu ukienda kanisani usikie si Yesu anahubiriwa, ni maji inahubiriwa, vile iliponya fulani, vile maji ilifungua.
Mm. Mm.
Kwa hivyo si Yesu aliponya yule mtu, ni maji. Hii maji iko na roho gani hii inaponya, ambayo hiyo roho haiko na Yesu?
Mhm.
Hii maji mnapigia debe ilitoka wapi?
Aha.
Hii maji mnashabikia ni ya nani?
Yes.
Watu ndugu, wamkumbatie Kristo. Watu wasikumbatie chupa za maji, waanze na Kristo.
Uanze na Kristo kwanza. Yes.
Ukiwa na Kristo, hata wewe mwenyewe unaweza ombea maji yako ya kikombe na ukasema Baba, ninaombea maji haya, maana shida iko kwa tumbo yangu, na ninaomba ninapokunywa kwa imani ifanye kazi.
Mm. Eh. Fanya kazi. Yes.
Ninapokunywa, hata wakati wa kunywa Holy Communion kwa church, mbona tulipishi?
Mm.
Mbona tulipishi? Maana hiyo vitu ya Holy Communion si tunanunua kwa duka, si ni vitu vya kawaida, lakini tunaviombea.
Yeah. Mm.
Tunasema Baba, tunapoikunywa tunaamini ni damu yako tunakunywa, tupone.
Yes. Tupone.
Kwa hivyo watu wamereplace Mungu na material things, wamechukua chupa ya anointing, wamechukua chupa ya maji.
Yes.
Na hivi yote kwa kanisa, hakuna kanisa inapeana free,
Ni pesa, of course ni pesa.
si ndio?
Mm.
Sasa ni nini itakosa? Kama pastor mmoja ameona ule ameuza na ameenda kujigamba pale, ile mkutano niliuza milioni 3 mafuta, chupa ya maji, maji ya kawaida 500, maji ya 30 500.
Mm. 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 Mm.
Mbona ule mwingine asianze?
Yes, lazima aanze kwa sababu hapo kuna business.
Sababu si anaona kuna biashara. Hata wewe ukiona biashara ina boom, si unaanzisha yako.
Of course.
Alafu sasa itabidi watu waache kuamini mafuta, waache kuamini maji, wamwamini Kristo aliyekufa msalabani, akafufuka akasema yamekwisha.
Yes. Mm. Yes.
Lazima wasipofanya hivyo wataibiwa kupitia maji na mafuta.
Mm.
Kitu kingine ambacho watu wameshika inaitwa vitambaa, handkerchief.
Mm. Eh, wacha tu.
Bagi imewekwa picha ya pasta, imepigwa muhuri na picha ya pasta ako hapo, ameshika.
Ai, wacha tu.
Watu wanatembea nayo bwana. Akitaka kuongelesha anachukua kitambaa anajipanguza nayo kwa uso hivi.
Mm.
Nasema Mungu wa Apostle Ben, funika huyu jamaa.
Inaonyesha.
Huoni hiyo ni uganga? Wacha nikwambie, kama kuna kitu ati utatumia ndio uniconvince, wewe ni mchawi.
Ndio?
Kama si kuzungumza na mimi unionyeshe mimi nitakufanyia kazi na uzuri wangu ni huu, biashara yako itaendelea hivi.
Eh.
Ndugu, ukiajiri mtu anatumia mafuta na maji, atakuwa anamwaga mafuta kwa kazi yako, anasema hii kazi iko yangu, anasema na possess.
Mm.
Na possess hii kazi. Na possess. Anaomba kwa biashara yako akisema anakufunga ile vitu unatumianga. Wewe unatumianga nini?
Mm.
Mbona hii maji asitumie, aikunywe kwake afukue na biashara yake?
Yes.
Sioni kama mganga ule anaandikanga kibao anasema niko na dawa ya biashara.
Ya kurudisha biashara.
Okay, wacha nikuulize. Kama mimi pastor niko na maji ambayo ukimwaga kwa biashara yako itafaulu. Si afadhali nisiuze hiyo maji mimi mwenyewe kwanza, niende nimwage kwa kampuni kubwa, niende nimwage kwa uwanja, niseme ninaweka hapa kampuni ya majani chai na iamuke, kwa sababu hiyo maji inaamusha biashara.
Yes.
Si mimi ndio nitakuwa mtajiri sana, maana nitakuwa na kampuni nyingi na biashara nyingi naweza mwaga hapo na biashara ifanye vizuri. Mbona wewe uchukue, mimi nakuuzia hii maji ni ya biashara na biashara yenyewe mimi sina. Hii mafuta ukienda tu kumwaga kwa boma yako hivi vitu vitameremeta. Mbona nisimwage kwangu kumeremeta?
Kwanza kwangu.
Kwangu.
Yes.
Wewe unaweza kuwa na dawa ya biashara uuze.
Hapana.
Si utatumia peke yako uwe mdosi wa Kenya mzima.
Lazima, lazima.
Halafu. So hii vitu watu wamechukua vitambaa wanatembea nayo. Nimeona watu wengi kwa magari wapi, akona kitambaa iko na picha ya pastor. Ati anasema kitambaa takatifu. Ulitoa wapi? Nilinunua kanisani ya 1000. Hadi kachifu ya 50. 1000. Wakristo wako na shida ndugu.
Lakini sasa nao unajua wewe mwenyewe ulianza kwa kusema hivyo ndio wanataka. So lazima wafanye hivyo.
Na ndio nimesema ninawasaidia wajua wanaibiwa kwa sababu wanataka.
Lakini kuna wenye hawatakubaliana na wewe pia, ujue hivyo.
Ni sawa. Ule akubali, ule, unajua kuna ule anasema mimi nilipewa kitambaa na nikapona.
Na tu comment.
Sawa, wewe uliponya na miungu ya kitambaa.
Mwingine akapewa kifagio akafagia mapepo.
Mapepo inatafagiwa na kifagio.
Sasa hiyo ni belief zao.
Basi dunia imefika mwisho kwa sababu Biblia inasema siku za mwisho watu watamuacha Mungu, watachagua njia zao. Kwa hivyo kama huyu amechagua ya vifagio, so be it. Kama huyu amechagua kitambaa, so be it. Mimi sijamtoa hapo, lakini nimekuja kumwambia kama ni kifagio ya kufagia mapepo, mbona ununue?
Samiipandia
Kupanda nini?
ame connect nayo.
Na pesa akapeleka wapi hiyo pesa? Si utoe tu sadaka ndugu kwa kanisa. Toa tu sadaka. Mimi KG nikitaka gari siwezi kusikamu watu. Ndasema tu hata hapa. Niseme wapendwa, nimechoka miguu. Ninatembea nikihangaika. Kama Mungu amekugusa, unataka kusupport huyu mtu wa Mungu, nipe kile uko nacho, ninunue kagari. Hata nikuje nisimamishe hapa urekodi useme alikuwa hapa na kujanga na pikipiki zinamchapa vumbi, amenunua haka. Pastor, haka ulinunua ngapi? Nikwambia ai, sikupata pesa vizuri, ni kama 600. Ninunua kwa mtu tu. At least nashukuru Mungu. Mbona nikupatie nikae chini nichore gari inaweza kuwa pesa fulani. Kitambaa moja nikiuza 1000 nahitaji watu wangapi? Alafu nakuja na vitambaa nasema vitafanya kazi. How? Ndugu yangu, let us be serious with the business of God.
Yeah.
Tuwe serious. Nakuuliza, Mungu akituita mpaka tufanye biashara kwa kanisa ndio tubariki. Mpaka tuskamu mtu tumwambie ukitaka kuinuka chukua mafuta ya 5000. Okay. Kwa hivyo wale ambao wako na shida na hawana pesa ya mafuta waendelee kukaa na shida kwa sababu hawana mafuta ya kuwaponya. Na Yesu mwenyewe anasema njooni kwangu mnaolemewa na kusumbuka na mizigo nami nitawapumzisha.
Yes.
So wale wanakuja na mizigo na hawana pesa ya mafuta, hawana pesa ya vitambaa, hawana pesa ya maji, wakufe. Ama hii mafuta na vitambaa ni ya matajiri, wale wako na kitu. Mpendwa, lazima uwe na kitu ndio uchukue, kama huna hakuna. Nimeona kanisa nyingi, hata zingine ziko mpaka na notebook, kalamu, nini, ati
Zingine hata siku hizi wako na vitabu zao. Pastor ako na kitabu yake. Siku hizi hahubiri about
haya, Mungu ingine inaitwa sticker. Sticker. Sticker imewekwa kwa gari, ingine imewekwa kwa kitanda. Hii sticker ikiwa nilisikia mwenyewe sema niko na sticker, weka kwa kitanda, ndoto zilitoroka, ndoto mbaya zilienda. Sticker. Sticker hata hii inawekwa mpaka kwa pombe. Mwingine alichukua akasema nimechukua hiyo sticker nasikia ni nzuri, ameweka kwa kilabu. Auzage pombe sana, sticker ya pasta. Ingine imewekwa sticker kwa mlango ati unajua waizi walikuja wakaiba ploti yetu, alafu kwangu juu niko na sticker kwa mlango yangu.
Yeah.
Kwa lugha nyingine anakuambia niko na uchawi kwa mlango, sina Mungu. Maana hataji Mungu, anataja sticker ndugu.
Yes.
Wale watu wanaamini sticker, waamini Mungu. Watu wamereplace Mungu na material things. Na kwa hivyo, kwa sababu mnataka material things, mtanyang'anywa.
Yes.
Kikuja kitambaa 7,000. Kikuja stika 800.
Maji.
Kikuja maji 1,000.
500.
Kikuja kifagio ya kufagia mashetani
Mpaka chumvi siku hizi.
Mpaka chumvi.
Siku hizi hadi chumvi wanapewa.
Chumvi.
Si ndio? Enda uweke kwa nyumba upate,
Si chumvi, mimi nakuombea tu, nakuambia nunua chumvi hata ukiwa kwa mbali kwa simu.
enda upate ladha.
Si ni sawa? Kama unataka ladha irudi kwa maisha yako na unataka kutumia ishara ya chumvi, ni maandiko, ni sawa. Tutumia Bible tu, si nakwambia nunua chumvi na ni shilingi 10. Ununue kule huko. Nikwambie ishike kwa mikono na kwa simu. Nikuombee mpaka upande gari utoke Mombasa mpaka kwangu kanisani Nairobi ukuje kuchukua.
Si one on one.
One on one ya chumvi.
Kuconnect.
Kuconnect na chumvi ama na Kristo?
Si yani pia kushake hands pia.
Ndugu, mimi nashangaa unatoka Mombasa umekuja Nairobi kwangu kanisani, the only thing unarudi nayo Mombasa ni chumvi na vifagio na mafuta. Yo, hata uendi na Yesu. Hauwezi kwenda kuambia watu nimeenda Nairobi nimeona Mungu, nasema nimetoa kwa pastor. Si ununue tu chumvi huko nikuombee basi ukiwa Mombasa. Maana ni chumvi ama hii yangu inatengenezewa mbinguni.
Hii yako ni special.
From where imeandikwa Ken Salt.
Labda imetolewa kwa karatasi.
Ama si sijui watu what. Ati imetolewa karatasi.
Umetoa karatasi ukaiweka tu pale pengine.
Nika brand na picha yangu.
Yes.
Hey, watu watapata shida ndugu KG.
Wacha tu.
Na kile kiko inaitwa scam.
Okay.
Inaitwa scamming. Hauwezi kuuzia washirika chumvi.
Yes.
Hiyo ni biashara. Washirika waonyeshe mbinguni. Na ukitaka gari simama mbele, uambie nimechoka kutembea mguu.
Bayana kagari.
Wapendwa, nimaieni kagari. Si hata wewe unasemanga hapa, ndugu zangu, ninataka kufungua kuingia kwa studio, nisimameni na mimi. Mbona hujaanza kuuza vifagio na vitambaa?
Sasa hata nani atanunua?
Useme KG, uandike juu KG, upako ya KG. Ya ingine nisema images of photos of servants of God. Watu wako nayo, kibeti iko na picha ya pastor, notebook iko na picha ya pastor, ni sawa.
Yes. Yes.
Si useme tu mimi nimetengeneza hizi notebook, mnatembeaga na zingine kama hii yangu ni ya super, ya chemist fulani. Seme kuhusu mtembeange na vitu vya chemist na mnanunua huko kwa barabara 500.
Yes.
Si mni promote bwana, hata mimi nipate ka kitu ninaweza kujisimamisha.
Yes.
Nimetengeneza hii notebook na siuzi expensive, mnanunuanga huko 500. Hata mimi nawauzia kwa hiyo bei, lakini hamwendi kutafuta. Chukua hapa, ukiwa kanisani hata unalinga uko na notebook imeandikwa jina ya kanisa yenyu. Mbona useme hii iko na upako, iko na power? Ukiandika hivi mashetani inaenda wapi wewe? Hiyo ni ukora. Scam. Pastor atapeleka Prado ndugu ukiwa hapo.
Wewe ukiwa tu hapo.
Maana wajinga
Na hata hawezi kukupea nini inaitwaje? Lift.
uingie kwa gari ya pastor sasa na wewe si mhubiri utaingiaje?
Atakupita tu ukiwa unatembea. Si ulimsaidia kununua?
Ah, wewe tulimalizana. Mambo iliisha. Hiyo ilikuwa number 3, kwamba replacing the word of God with the material things.
Yes.
Namba 4, watu wanascamiwaje? Kupewa masharti ndipo Mungu akutendee kitu.
Aha. Do this before this.
Usipofanya hivi Mungu hatafanya. Usipotoa mbuzi, hiyo ndoto haitakuacha.
Yes.
Huyu mtoto wako si anaangua kifafa. Usipotoa 7 mara 7, hiyo ni 49,000 ndugu, si mchezo. 7 mara 7. Na unajua, nataka nisaidie mtu. Ukienda hospitali daktari anauliza, kwenye kuna mtu anaangukaga kifafa? Kwenye kuna mtu alikufa na pressure? Kwenye anataka kujua kama hiyo ni kitu ya genes. Vitu vingine ni vya damu, si mapepo. Unanielewa? Ndugu, shetani hafanyi hivi vitu vidogo vidogo watu wanafikiria. Shetani anafanya vitu vikubwa. Kuangusha ndege ikiwa na watu 8,000 ndani.
Yeah.
Watu 700 ianguke. Hizo ndio kazi za shetani. Gari ianguke kwa barabara, watu wote wafe, damu imwagike. Hii vitu ya ujinga, umepigana na bibi yako kwa nyumba, shetani anahusika nini? Nyinyi mligombania sabuni.
Yes.
Shetani anataka sabuni?
Siendi anaingilia kati.
Hakuna. Shetani ana biashara kubwa ya kufanya.
Ana time na vitu ndogo ndogo.
Ana vitu na ndogo ndogo, mtoto amevunja gilasi mnasema shetani.
Ashindwe.
Ashindo ya nini? Gilasi imevunjika, zimezeeka. Mtoto alishika mkono ikateleza, ikavunjika. How does the devil come in? Ati hiyo ni shetani amekuvamia. Mtu alikuwa na shida yake tu anaingiza shetani. Brother, watu popote utapewa masharti ndiposa maombi ifanyike.
Yes.
Ati umeenda kwa pastor anasema kitambo tuombe. Lazima uende kuja na kitambaa. Ulete kitambaa hii na hii na hii na hii. Wanakupatia apparatus za instruments of prayer.
Lakini hizo instrument of prayer kwambia uende ulete, wanakuambia zinapatikana kanisani, ununue.
Mm.
Na zinauzwa 7,000, mishumaa 3, sijui chupa ya maji, sijui kalamu ya kuandika nini maono, mishumaa, sijui vitu hiyo vitu yote wanakuambia utanunua vitu vya maombi 7,000, alafu yeye mwenyewe utakuja na sadaka ya 3,000.
Yes. Mm. Hiyo ni 10,000.
Tukufanyie maombi ya kikuhani 7,000, 10,000.
Imagine.
Maombi ya kikuhani. Ndugu, hiyo ni scam.
Mm?
Hiyo ni scam.
Life, life.
Yona akiwa ndani ya tumbo ya nyangumi, Yona 2:2, 2:9. Alipeana nini? Alipeana instruments ya maombi.
Ah.
Aliomba tu, Baba nisaidie nitoe hapa nitakushukuru.
Yeah.
Na Mungu akamtoa. Watu wengi wanakuwa scammed kwa sababu wanaambiwa masharti. Ndio upone lazima ukae kwa hii kanisa.
Mm-hmm.
Utoke hiyo yako unaendanga, ukae hapo.
Yes. Mm-hmm.
Mungu ameniambia ukikaa hapa atakuponya pole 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 pole. Huyo ni mshirika anatafutwa.
Hey.
Wewe utahama tu ile, wewe ni member unatafutwa. Mungu hapani maisha. Hata watu walikuja kwa Yesu, Yesu aliambia endeni mkajionyeshe kwa makuhani na mtoe sadaka ya shukurani.
Yes.
Hakuambia kaeni hapa. Hata yule ambaye alikutoka makaburini, yule mwenda wazimu yule alikuwa anakata nyororo. Alipofunguliwa aliambia Yesu, mimi nakufuata. Yesu alimwambiaje? Usinifuate. Nimekufungua, nenda kwenyu ukafungue watu wa kwenyu.
Yes.
I have set you free, go show yourself to your people. Waambie. Hata yule jamaa Yesu alimwambia nenda unawe Siloamu karibu na kwenyu, ukajionyeshe kwa watu wenu.
Mm. Yeah.
Alimfuata Yesu siku nyingine? Hakuna. So hii mnaambiwa lazima mkae tu hapa kwa hii nyumba ndio mpone.
Mm.
Hii ni kanisa gani?
Ama ndio ubarikiwe.
Ndio ubarikiwe, lazima mkae kwa hii.
Ukitoka hapa baraka zitakatika.
Ukitoka hapa baraka zinakatika. Na kwanza ukitoka hiyo kanisa wanakuambia vitu sasa utapata shida, wanakulaani. Ndugu, kwani lazima kanisa iwe moja tu? Mimi siwezi hama niende Mombasa. Nikiwa Mombasa lazima nitumage sadaka kule. Na mahali nimeenda kushiriki hapo, siwezi kuweka sadaka yangu. Wakati utaona kwamba unapewa masharti ya kwamba lazima ufanye hivi, lazima ufanye hivi, lazima utoe kitu fulani, lazima utoe kitu fulani, jua ya kwamba ni scam.
Mm. Mm.
Ni Bible inatumika uibiwe.
Uibiwe.
Inatakikana, na nilianzia pale juu kusema hawajajua Bible.
Jisomee.
Jisomee. Ndio pastor akikwambia hii shida yako inatolewa na hii, unamwambia difference.
Mm.
Nataka niandike chini, hata mimi nitasaidia mtu mwingine siku nyingine, bila atafanya afunguke.
Yes. Mm.
Kama hakuna reference, forget. Hiyo ni nyama mtu anatafuta kukula.
Yes.
Story hiyo imeisha.
Eti nyama.
Hiyo ni nyama.
Mm.
Ati sikia masharti kama hii.
Mm. Mm.
Mtu mwingine aliniambia alienda kwa mganga.
Yeah.
Mganga akamwambia ile mashetani uko nayo lazima nilale na wewe ndio itoke.
Hey.
Are you getting me? So wewe ukiwa pastor waambie mshirika
Mm.
hii shida uko nayo mpaka tufanye mapenzi ndio itoke.
Mm. Yes.
Simuonyeshe kwa Bible mahali Yesu alilala na mtu.
Verse.
Bas, manabii wale wote wa Bible wakina Paul walilala na nani?
Mstari. Mm. Mm.
Alikuwa na tabu wakang'oa. Ni siku gani kulala na mtu ilitumika kutoa mashetani?
Mm. Yes.
Kulala na mtu ni maagano, inatumika kujenga maagano fulani.
Mm-hmm.
In fact unamwambukiza roho ulionayo. Huyo mtu amekutamani tu, na sasa ametumia jina la Mungu.
Mm.
Mungu ameniambia tulale pamoja. Hao kama amekupenda, kwambie tu nimekupenda ndugu.
Mm.
Mwanzie hapo, hizo mkubali ama mkatae.
Mm.
Mashetani haiwezi kutolewa kwa kitanda.
Yes.
Mashetani inatolewa kwa kutumia jina la Kristo, kumwamini Yesu na power ya Roho Mtakatifu.
Mm. Yes.
Haiwezi kutumika kwa kufanya mapenzi.
Mm.
That is demonic.
Mm.
So masharti haya ati lazima mchanga ya kwenyu ile iko na shida, twende huko, kuna vitu vimechimbwa tuchimbue.
Mm. Mchange na kukataa.
Mchanga inakukataa, twende huko tung'oe hiyo shetani yako kwa mchanga, tutoe pembe.
Mm. Mm. Mm.
Pembe gani? Ilipitia wapi kaingia hapo?
Mm.
Hiyo ni wizi, utanyang'anywa.
Naye alijua acha atewe.
Alijua, na hiyo pembe utasikia inatolewa na 500,000, inatolewa na 300,000.
Eh.
Wewe uliibiwa wewe, maana usomi Bible. Na ionyeshe kwa Biblia. Yesu, the Bible inamaanisha, inasema kwamba and when Jesus sets you free, when the Son of Man sets you free, you are free indeed.
Indeed. Wow.
Kutaja kwa jina la Yesu, mapepo iliyo baharini, iliyo angani, iliyo kwa kitanda, iliyofichika, iliyochimbwa, ile power inakatika.
Yes.
Hauhitaji kuchimbua mashimo mpaka mnabomoa nyumba chini mnachimbua.
Yes.
Ati mnatoa shetani. Shetani gani?
Mm.
Hiyo ni wizi, unanyang'anywa. Alafu unapewa masharti, ndio hii mashetani itolewe.
Mm.
Lazima upeane pesa fulani.
Mhm.
Lazima upeane pesa fulani.
Yes.
Wewe ulinunulia watu shamba. Hiyo story wachana nayo. Na ni kwa sababu ya ujinga yako, maana husomi Bible.
Eh. Mm.
Na tena akikwambia mashetani kama hii inatolewangwa na pesa fulani, umwambie kitabu gani akuonyeshe.
Yes. Akuonyeshe.
Ni vizuri pastor amekuja kwako, ametoa mashetani kwa boma lenu, sawa.
Mm.
Chukueni sadaka nzuri, appreciate man of God.
Yes.
Jiunganisheni na madhabahu yake na power aliyo nayo, kwamba mtu wa Mungu, Paulo anasema kama wale watu waliwafanyia vitu vya kawaida, mliwapa zawadi.
Mm. Mm. Mm.
Sisi tumewafanyia vitu vya kiroho, tunahitaji zawadi pia nzuri.
Mm. Yes.
Basi pastor ametubariki, uko na kagari kamesimama pale, anatembea mguu, mpatie.
Mm.
Uko na pesa, pastor amekuja amewasaidia, chukua shilingi hata kama ni 100,000 hiyo unatoa, lakini isiwe ni yeye amekucommand.
Mm. Mm. Ni ile umesikia utoe baraka tu.
Unasikia what pastor has done today.
Yes.
Ninahisi kwa moyo wangu asitembee kwa miguu, na sisi tuko na gari tatu.
Sasa tumbariki.
Pastor chukua hii aende. Hiyo ni baraka, hata Mungu ataishi kwenyu. Lakini hii mnaanza kupiga simu, wewe ya pastor tutatoa wapi? Yaani pastor amewaitia sadaka ile ambayo mpaka mkope. Ya mshwari, ya mpesa, sijui vitu gani.
So unapeana ya Safaricom hata sio yako.
Mbona Safaricom ndio itabarikiwa, ndio imetoa sadaka, wewe hujatoa. Wewe unapeanaje kitu huna ndugu?
Umekopa kwao.
Huna.
We.
Masharti. Wakati utapewa masharti is a way of scamming.
We. Mm.
Scamming.
Mimi nangoja tu comments sasa.
Scamming.
Mm.
Ati hii nyumba yako Mungu amesema utoke ndani utakufa.
Yeah.
Mchungaji ndo anakaa akae hapa.
Mm.
Umenyang'anywa. Hii gari yako iko na kisirani, itaenda kukuua.
Pia mchungaji.
Uiweke kwa madhabahu, ifanye kazi ya huduma.
Eh.
Bwana huyo Mungu KG hajakuja kukuambia wewe hii gari itakuua, peleka church.
Niliona mwingine mchungaji amepeana pesa yote ya wedding.
Yes.
Akapeana 200,000.
Yes.
Akasema mimi naona kwanza ni support nyumba ya Mungu ijengwe, to cancel wedding. Tukishamaliza tutakuja kujenga after nyumba imeisha ya Mungu.
Walimuitisha ama ni yeye?
Sikuelewa kule, lakini nilifika ndiye akisema sasa yule amepeana pesa yote ya wedding. Atabarikiwa, ngoja tumalize nyumba ya Mungu utaona. Mm.
Sasa kama alipeana mwenyewe kwa hiari na kwa kuhisi ndani ya moyo,
Mm. Mm.
pia ako sawa.
Mm-hmm.
Number 2, na kama alipeana tu kwa sababu ya emotions zake pia ataamuka.
Mm.
Maana kupata pesa kama ile wale walimchangia hawawezi kumchangia.
Tena. Na sasa about jamaa.
Unajua ndugu yangu, nataka nikwambie kitu kimoja.
Mm. Mm.
Kama ilikuwa ni pesa yake ya mfuko yake, alikuwa ameweka ya wedding, sawa.
Ni sawa.
Lakini kama watu walimchangia in the name of wedding na yeye akaenda kutoa sadaka, basi amemalizika.
Asahau hiyo.
Atawaita tena awaambie ile nyingine nipeana kwa kanisa. Sisi ulituita tukuchangie wedding. Mungu hana confusion.
Na ukapeleka kwa Mungu.
Wewe ukachukua ukapelekea Mungu, basi Mungu atakupa zingine. Kama ni zake za mfuko, alikuwa amepanga ile 100,000, 200, 300 ni ya wedding.
Mm. Mm.
Lakini nimeona kanisa ya Mungu inachafuka, waje nitengeneze.
Mm.
Mungu atamletea ingine. Lakini kama ni watu wamemchangia afanye harusi, wameweka chairman, alafu akachukua pesa kwa mikono ya kamati, wakidhani ni mchezo, wakasikia alipeana kwa madhabahu.
Mm. Mm. Mm.
Yeye waende tu waombewe na ule msichana, maisha iendelee. Harusi hakuna tena, hiyo imeenda. Na kama ilikuwa drama walichora, basi case gone.
Mm.
Hiyo imeenda.
Ilikuwa kutafutilia.
Kama ilikuwa kutafutilia wewe ulete hiyo, ndio wale wengine walete zao, basi hiyo vijana wanasema bet imechomeka.
Mm. Mm. Kiendacho kwa mganga
Akirudi story imeisha. Jambo lingine,
sorry imeisha.
kutishia watu ili waishi chini ya hofu,
Ama ndio watoe.
ama ndio watoe.
Mm.
Nimeambiwa kuna kimbunga kinakuja na watu wanaenda kukufa wengi sana, lakini watakaosimamisha dhabihu ya 5,000 kimbunga kitawapita.
Mm. Mhm. Eh.
Hata watu wa Ninawi hawakuambia watoe kitu, waliambiwa tu watubu,
Wewe ukitoa tu itakupita.
itakupita. Yaani wewe umenunua usalama.
By the way.
Wewe umenunua usalama, gadgets za kuzuia COVID.
Mm. Wacha tu.
Wewe umedunga hefa, ilikuwa inaitwa sijui Pfizer ama vitu gani.
Tu.
Umedunga itakukamata.
We.
Sasa ukisikia hiyo vitisho ati kuna kitu kinakuja kufanyika kibaya, Kuna mtetemeko inaweza kutetemeka Nairobi na manyumba inaenda kuanguka na watu wanaenda kukufa.
Mm.
Lakini kuna watu wachache Bwana amenionyesha wachache ambao watapona. Hao wachache ni wale wamesimamisha sacrifice ya 7,000. Unajua hiyo kanisa kila mtu atatoa.
Kabisa.
Watu 800 kwa 7,000 ndugu. Nitaenda Germany nikae nikukunywa maziwa tu wiki mbili na nirudi nimenunua gari mbichi niweke pale. Nasema wajinga wamekufa. Wamemalizika.
Na kumbe wakapo na ngoja next time.
Unakaa unafikiria tena vile utawafanya next time upate kitu kingine. Let me tell you.
Kila siku nakuja na kitu mpya.
Yule ata comment vibaya comment.
Yeah, tuko ready pia.
Unajua kwa nini? Watu hawapendi kuambiwa ukweli, wanapenda kuambiwa kile wanataka masikio sikie.
Kuambiwa ukweli. Wasikie.
Mtu anakuja kwangu ananiambia, Apostle, huyu mwanaume unamuonaje? Na mimi najua vizuri anataka nimwambie huyu mwanaume ni mzuri, kaa na yeye. Lakini ninapoongea na yeye ananiambia, namuuliza kwanza kitambo nikwambie namuonaje, nataka nikuulize huyu mwanaume ni nani wako? Ananiambia ni bwana yangu. Kivipi? Ameenda kwenyu? Pastor ako na nyumba yake, mimi tunakaa tu na yeye, lakini amekubali kunioa kama bibi
Pili.
ya pili, na bibi yake hajui, lakini anaishi kwangu. Huyu mwanaume anaishi kwangu. So unataka nikwambie ni mzuri muishi na yeye. Sasa mimi nakwambia wakati mtakosana atarudi kwake, ako na boma yake. That is the truth. Ataenda kwake.
Kwa sababu hapa ni kwako.
Hapa ni kwako, amekuja kupumzika. Mtu akitaka pombe anaenda kwa kilabu, akilewa halali hapo anaenda. So kuna kitu anatafuta kwako, akimaliza kulewa atarudi. So nikimwambia hivi anasema huyu pastor ni fake. Lakini anataka nimwambie huyu jamaa ni mzuri, lakini ndio umshike, umtolee dhabihu ya 7,000. Atakaa kwako. Huyu atauza simu alete, kwa sababu watu wako na kitu wanataka na hawajui kwamba Mungu ndio anapeana. Wanajua kuna shortcut fulani unaweza kutumia ufike mahali unaenda, na hiyo shortcut wameambiwa ni dhabihu. Hiyo shortcut wameambiwa ni kupanda mbegu. Hiyo shortcut wameambiwa ni kununua mafuta ya 5,000 umwekee kwa chakula. Hiyo shortcut wamesema ni hii maji uende umwage kwa basin uoshe nguo zake. Akivaa hivi amebadilika akili. Maji haitabadilisha akili.
Uwe.
Haitabadilisha akili ndugu. Watu wametishiwa maisha, usipofanya hivi hii haitafanyika. Ndugu, ndoa yako ndio isimame. Mungu ameniambia lazima utoe mbegu.
Toa mbegu. Ndio ubarikiwe, lazima utoe.
Kwanza tumewafanyia counseling, huyu mama anasumbua huyu mzee. Halali kwa nyumba. Ako na mpango ya kando. Mzee amempata na message kwa simu siku nyingi. How is panding mbegu kwa mtu mkora inapoenda kufanya kazi? Mbegu si upande kwa shamba iliyolimwa ndugu, huwezi kupanda kwa msitu. Hii ni msitu unataka kupandia mbegu, huwezi mea, na ikimea itanyauka. Yesu anasema kuna ile ilianguka kwa miiba, ingine kwa mwamba, kwa mawe, haiwezi enda mahali. Alisema ipandwe kwa mchanga mzuri. Huyu mtu kwanza utoe ukahaba ndani, utoe ukiritimba ndani, utoe hiyo ukora yake anafanyia bwana yake, umuzungumzie, umfanyie counseling, mwambie mama, watu wakikaa kwa ndoa haongeleshi bwana hivi.
Yeah.
Hata akipanda mbegu ya 2 million na bado anatukana mume, hamfulii nguo, hamsaidii, hasimamishi ndoa, itabomoka na hiyo mbegu zake.
Yeah.
Kwa hivyo acha kumtishia, ndoa yako inaenda kuvunjika dada. Usipoitolea mbegu hii inaenda kuvunjika. That is not God. Mungu akikuonyesha jambo, amekuonyesha kwa sababu kuna suluhisho. Hakuonyeshi ili kwamba utishike. Dada, vile kunaenda hii tumbo yako, usipopanda mbegu kansa inakuja kukushika. Kansa ya tumbo. Mtu akisikia kansa ndugu,
Anaenda anauza shamba.
unamuuliza mbegu gani? Simamisha kitu kizuri.
Kwa Mungu. Peana Mungu kitu strong.
Kitu kizuri. Kwa sababu dada, ukipata kansa hii vitu unakuamilia, ukipata kansa vitauzwa vyote.
Kwanza utaziacha.
Wakijaribu kukufanyia matherapy na utakufa.
Alafu unasikia unaambiwa fanya kitu Mungu asikie umefanya kitu. Guza Mungu kwa roho.
Mtamuguza kabisa.
Sivyo ndio anasemanga. Fanya kitu, guza Mungu.
Petro walikuwa anazungumza kwa kanisa. Petro anazungumza kwa church.
Watu wanaleta sadaka. Anania na Safira wakaona vile watu wanatoa sadaka, wakarudi nyumbani bila kutumwa, wakaenda wakauza shamba wakalete.
Mm. Mm.
Sadaka ni hiari.
Haki ya nani?
Sadaka ni hiari. A good Christian will know how to support the work of God. Mkristo mzuri hahitaji kuona pasta ule amevaa nguo hii mara tatu. Hahitaji kutabiriwa ndio afanye kitu. Nasema tu huyu pastor wetu ni kama anasumbuka kimavazi. Namuita pastor, namwambia twende kwa duka hapo. Na feel nikubariki. Amnunulie kasuti, ampatie ama ampe pesa. Pastor, pastor, ninahisi nikuwekee gari mafuta. Pastor, hiyo gari tairi nimeiona haiko vizuri.
Yeah.
Naona nikusupport. Wewe uweke tairi nyingine. That is how God works. That how God. Pastor, tunajenga choo kama kwangu tunajenga ofisi na ka toilet hapo. Niende kuuza vitambaa na maji ndio nijenge choo ya kanisa na ofisi? Siwezi. Ninatangaza tu kwamba ninajenga ofisi, najenga choo hapo kwa church ili Wakristo wapate mahali wanaweza kwenda kuji-ease wakati wamefinyika.
Yeah.
Na pia mimi niwe na mahali private naweza hudumia watu wakikuja kwa church hapo kanisani.
Mm.
Sihitaji kuuza vitambaa ndugu yangu.
Yeah.
Nikwambie tu Wakristo tufanye.
Mm.
Siwezi kukutisha niseme hii kitu naona ina delay.
Yeah.
Nitafanyaje? Natafuta mtu mmoja ako pale ako na tu pesa.
Yeah.
Kwanza ameniambia pastor, nina plan kununua shamba, najua huyu amesave pesa.
Eh, ako nazo.
Kuja kumwambia nimeambiwa kuna matanga inakuja kwa boma lenu ya mtu ako very close na wewe.
Eh.
Na usipotoa mbegu ya 140,000 double portion ile ya Yakobo alienda kwa mjomba akafanya miaka 7, tena akafanya nyingine 7 14.
Mm. Mm.
Hiyo ndio hesabu zinapigangwa 14.
Eh.
So ukitoa 140 utakuwa kwa hesabu ya kiroho.
Mm. Eh.
Kifo itakuwa ime
Imeondolewa
sema pastor, naweza hey, na hii wiki niko kazi wa. Ama omba ruhusa siku moja dada, kazi na uzima. Nini ya muhimu? Uzima.
uzima.
Sema pastor, Wednesday ninaamka mapema, nasema kameuana
Wanakuchanganyishianga hapo.
hapo.
Mhm.
Ukikuja dada, weka secret zako, wacha kusimamanga kila mara na kusema naenda kununua shamba, nimepata pesa, utanyang'anywa wewe. Sasa hiyo pesa 140 si akilete, ninaendelesha kujenga hiyo ofisi.
Eh, wewe unaendelea mbele.
Ndio najengea Mungu, lakini namjengea na pesa ya nini? Ya con.
Ya unyang'anyi.
Is God in this building? It's not there. Ndio maana unaona watu wengi wako kwa church, analia siku zote, analia siku zote kwa sababu kanisa lenyewe lilijengwa, kuna mtu alipigwa tera pale, geta milioni 2 kaenda.
Ikatembea.
Anasemaga ile kanisa walininyang'anya.
Eh.
Nyinyi mkiwa hapo, Mungu hawezi kuabudiwa mahali pa con game.
Eti hii kanisa hii.
Asema hii church, hii pastor, hii church, nyinyi wacheni ahubirie nyinyi.
Huyu pastor wa hii kanisa hii. Ai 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 ai.
Huyo mtu ni mwizi, alininyang'anya, ninakaanga hivi juu yake.
Ni mkora. Haki ya nani?
Hata muitanie hapo, hata muitane ndugu.
Wa.
Kanisa nzuri hata kama itaenda kistaga staga, ikisumbuka, lakini washirika wanajikaza.
Mm. Yeah.
God will not lack well wishers. Hata watu wengine si wachache, lakini hata kuangalia tu aone pastor vile anasumbuka, anamsupport.
Yeah. Yeah.
Unanielewa?
Mm.
Anamsupport. Mimi wakati nilikuwa najenga kanyumba kadogo kale ka vijana nyumbani, nilisapotiwa na mtu ambaye hata si mtu hakuwa close na mimi, ni mtu wa huko tu.
Mhm. Mm.
Aliona anasumbuka, akaniambia huwezi kuishi nyumba ya matope, hata nikujengea nikusupport. Wanatoa tu pesa, wanatoa tu pesa. You get money. Nilisapotiwa na mtu kutoka mwingine kutoka Kericho na huko.
Mm.
Na ni mtu nilikuwa naona hata ana kitu, alinipigia simu akaniitia pesa mzuri almost 200 and, almost 300,000.
Mhm.
Unaelewa? Na sikumwambia nipe. Hata ilikuwa mara yangu ya kwanza kushika pesa kama hiyo. Alinipatia hivi nikapotea barabara.
Uka lost.
Badala ya kwenda Western nikajikuta niko Nairobi.
Uwe.
Kaingia Isiri kununua kanguo nini, nibadilisha maisha, nikaenda kuanza pale, watu wakaona niko sawa.
Eh. Eh. Eh.
Lakini sasa unaona ninafanya nikifurahi, maana hata yule aliyonipea si kumnyang'anya, alinipa na moyo.
Mm. Alikupea kwa roho mkunjufu.
Kwa hivyo usiwekewe masharti ati ndiposa mtoto wako apone, you do this, ndiposa ufunguliwe, you do this.
Mhm. Yes. Yes.
No, that is not God.
Mm, yeah.
Ni kunyang'anywa. Ya mwisho,
Yeah.
kumfanya mtumishi wa Mungu kukuwa Mungu wako.
Aha. Na hata before uende pale mtumishi, hii topic unajua ni kiendelezo, tunaendeleza part 1.
Yes. Yes.
Kuna mtu alisema, wakati ulisema hivyo, sijui uliona hiyo comment, alisema sasa huyu pastor juu anasema hivyo, basi ako na madhabahu ya nini, ukosefu, kwa sababu anasema watu wasitoe.
Uliona hiyo ulisoma?
Niliona
Anasema yani uko na madhabahu ya poverty.
ya poverty.
Kwa sababu watu wanaambia watu wasitoe. Kwa nini?
Okay.
Uliona hiyo comment?
Niliona, ninajibu nikisema hivi.
Mujibu kwanza.
Paul anasema tunaonekana kuwa maskini, lakini we possess all things. We look to be poor, yet we make other people rich. Meaning, watumishi wa Mungu anaweza onekana hana chochote, lakini in the spirit amewekwa kwa hiyo position kwa ajili ya kukutana na watu walio level fulani. Maana saa hizi kuna watu hata wananisikiza leo, ako kwa kanisa na hajawahi salamia pastor wake wala kumfikia.
Hivi.
Anakujanga na mabodyguard, anafikishwa pale, ameenda. Are you getting me?
Yes.
Kutolea Mungu kunakubalika, lakini kutolea Mungu haikubaliki kwa kusukumwa. Na Bible inasema msitoe kwa kushawishiwa wala kwa kulazimishwa. Petro akihubiri kwa kanisa hawakusukuma Anania na Safira waende kuuza shamba, walienda wenyewe.
Yeah.
Are you getting? Paul alipoenda kuombea watu kwa kisiwa cha Melita na watu wakapona, Bible inasema watu walimwambia achague kilichompendeza kwa nyumba zao, wakampatia, wakamwekea kwa boti, akaenda nacho. No pushing, no gymnastic, hakuna force, hakuna vitisho. Nataka unionyeshe kwa Bible mtu aliyetishiwa, usipotoa hii utafanyiwa hivi na Mungu. Moja ni kuheshimu. Abrahamu mwenyewe alilala hivi akafikiria hakuna, akachukua sadaka tano akachinja zingine akamtolea Bwana peke yake bila kuitishwa na mtu. Are you getting?
Yes.
Hata Mungu alipotaka Isaka hakusukuma Abrahamu by force, alimshawishi tu Abrahamu, kama kweli wanipenda nitolee Isaka. Na pia hiyo inatufundisha nini? Ilikuwa inaonyesha kuna mtu atatolewa kama sadaka in future ambaye atakomboa ulimwengu. Isaka ni mfano wa Kristo in the New Testament. Kwa hivyo Isaka, wakati Mungu anamwambia Abrahamu toa Isaka, inatakana ukiambiwa na pastor isiwe anakuambia toa kile uko nacho cha pekee. Bila Abrahamu alitoa Isaka. Ujue Isaka akitolewa na Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa na mtoto mwingine anaitwa Ishmaeli aliyozaa na maid. Kwa hivyo hata akitoa huyu ako na mtoto mwingine, ukae ukijua hivyo. So hakuwa anatoa wa pekee, alikuwa anatoa the best. Yule alitoa kwa loins zake na mke wake. Are you getting? So that one is not a subject ya kukuambiwa toa mali yote ulionayo. Mbona tuambii watu yule mama aliyekuwa alitoa tongoro mbili, Yesu alisema ametoa vizuri, ametoa kidogo lakini kila alichokuwa nacho. Mbona tusiwache watu watoe walichonacho? Mbona tuwaambie waende wauze shamba watoe? Watoto wake wataenda wapi akikufa?
Wow.
Watoto wake wataenda pekue. The best thing is don't treat your pastor as God. Treat your pastor as a representative of God, as a servant of God.
Yes.
If you see your pastor, see God in him, but don't treat your pastor as God.
Wow. Hiyo ni deep. Very deep.
Usimfanye mchungaji wako kuwa Mungu, maana mtamkosesha pia yeye kwenda mbinguni.
Yeah.
God says, I am a jealous God. I cannot share my glory with any man. Mnapoenda kwa church, Yesu mwenyewe aliponyesha viwete, viziwi na kina nani. Anapowaambia endeni, anawaambia msiambie mtu ni mimi niliwaponya. Utukufu mrudie nani? Mungu ndiye amekuponya. Go tell people God has healed you. Wale watu wenyewe ndio walikuwa wanajilazimisha tu kusema hapana, ni mtu anaitwa Yesu, lakini yeye alikataa. Maana Yesu hakutaka utukufu wa Mungu umrudie yeye.
Yes.
Anapoenda kumfufua Lazaro, ana make sure hawa watu wote watoe focus kwake. Anasemaje? Baba, umfufue Lazaro ili ijulikane kwamba wewe ni Mungu. Hasemi Lazaro toka ili watu wajue kwamba mimi ni Kristo. Are you getting?
Yes.
Hata Elijah watu walisema ijulikane leo yuko Mungu wa Elijah, sio Elijah. Watu wanaimba leo Mungu wa Elijah amefanya, sio leo Elijah amefanya.
KG, ukiwa pastor, usiwahi kubali washirika wanasema nilikuwa mgonjwa, pastor akaniwekea mikono nikapona.
Mm.
Nilikuwa mgonjwa, kupitia maombi ya mchungaji Mungu akaniponya.
Mm-hmm. Yes.
That one gives God glory.
Mm.
Ukitaka kubomoka kama pastor, waje washirika wakusifu, waseme wewe ni Mungu.
Mm.
Waje waseme hakuna, mimi nakwambia nimetembea dunia hii, miujiza mahali inatendeka ni hapa peke yake.
Mm. Mm.
Unajidanganya. Before a fall comes a pride.
Mm-hmm.
Watu wote walikanyaga chini, sifa ilianza kwanza. Ukiona kinasifiwa,
Mm.
tembo litie maji, linaporomoka. Mgema huyo, utashuka chini. Kwa hivyo nikimalizia nasema pastor must be pastor.
Mm.
No matter how God uses him, it is the grace that God has given.
Yes.
It is not you. Mungu akatoa hiyo grace, you are nothing. So in every miracle that takes part in your life, give glory to God.
Mm.
And as pastors, we need to teach the church that whenever you receive a miracle, you should not glorify pastor.
Mm. Glorify God, yes.
Glorify God. It is God. Pastor is just a vessel.
Mm.
Ndugu, maji tunayokunywa kwa mfereji ya Nairobi haitoki Nairobi, inatoka kwa damu mahali.
Mm. Eh. Eh.
Are you getting me?
Yes.
Hauwezi kusifu mfereji hii. Mfereji hii haina maji.
Eh.
Mfereji hii ni barabara ya kupitisha maji. God is just using a pastor kama mfereji ya kupitisha vitu vyake. Is a channel ya kufikisha vitu.
Yes.
Hauwezi Waisraeli hawangesifu Musa. Musa aliwaambia Mungu wangu ndiye atatenda hii.
Mm.
Tulieni muone vile Mungu atafanya. Hawaambii tulieni muone vile mimi nitafanya. Are you getting?
Yeah.
Ati mimi Mungu ameniweka hapa kuleta solution ya kila problem. How? God has anointed you for difficult matters. Given you the grace to handle difficult matters for his own glory. Nikimaliza, Yesu anaambia wale wanafunzi, wanamuuliza, huyu mtu kipofu ni yeye alifanya dhambi, ni wazazi wake walifanya dhambi, ndio azaliwa akiwa kipofu? Yesu anasema mambo mengine kama haya yalifanyika tu ili utukufu wa Mungu udhihirike kupitia kwake.
Mm.
The glory of God be recognized through him.
Mm.
So it is not pastor doing.
Yes.
Ndugu yangu, hakuna pastor akona power ya kufanya muujiza, including myself. No pastor can perform miracle. Miracles are performed by God, using pastors as a facilitator of that particular miracle. And at the end of the day, glory goes back to God. Mtu akitendewa muujiza, njoo kanisani, sema nilikuwa kanisani, tukaomba pamoja na mtumishi, kupitia maombi ya mtumishi wa kanisa hili Mungu akaniponya. Nimekuja kumrudishia Mungu shukrani kwa vile alinitendea. Sio pastor, ninakushukuru kwa vile ulinifanyia.
Eh. Uliniponya.
Basi bila wewe singekuwa namna hii.
Eh.
Hata afadhali ungesema pastor, kama si Mungu wako singekuwa hivi.
Ulitenda. Eh.
At least hiyo ina sound umeinua Mungu wake kidogo yule anatumikia.
Iko afadhali kidogo. Eh.
Lakini unasema pastor, kama si wewe mimi ningekuwa nimekufa.
Ai, singekuwa hapa leo.
Pastor, ulizungumza neno, kama si wewe. Sema wapendwa, nilikuja hapa nikiwa niko chini, mtumishi wa Bwana akaniombea, Mungu akaniponya.
Yeah.
Ninayekuja kuambia tu Mungu asante, kwa maana kupitia madhabahu haya Mungu wa mbinguni ameniponya. Give God glory. Otherwise ukiweka pastor mbele, utamsifu muinue kama Mungu, ataanguka chini, yeye ataporomoka, Mungu atammaliza, kwa sababu Mungu ni wa hasira na ako na wivu nyingi.
Mm.
Huwezi mnyang'anya nafasi yake. Kwa hivyo watu wangu, ninamaliza nikisema ya kwamba soma Bible yako, learn your Bible, have knowledge, jua Biblia kama Mkristo.
Yeah. Yeah. Mm.
Hii ndio manual yetu ya kusoma barabara zetu na maisha yetu.
Mm.
When you have the Bible, you go through it, gives you every kind of life you want. It is there. Bible inasema Joshua 1:8, Mungu akamwambia Joshua, make sure the law of this book should not depart from you. Meditate upon it day and night, and I will make you prosperous and established.
Yeah.
Nitakuthibitisha, nitakufanya ufanikiwe. Ya kwamba hiki kitabu kinaitwa Bible iko na ufanisi, iko na maisha yote yale unataka, na hautapewa na mtu, utapewa kwa kijua kumwamini Mungu.
Mm. Yes.
Ukienda kwa pastor, you also read your Bible, so that when pastor anasema Bible inasema, you can also read and see what the Bible is saying.
Yes.
Kutoka pale, fanyeni kazi ya Mungu.
Toeni sadaka, jengeni kanisa, lindeni pasta wenu, mjengeni kanyumba kazuri, watu wasimcheke. Huyu pasta anatoka kwa ile nyumba mbaya.
Mnunulie gari.
Mnunulie gari, mfanyeni maisha mazuri, lakini msiibiwe, msiuziwe vitu.
Isikuwe ni by force.
Isiwe ni by force. Yeah, isiwe ni by force.
Yes.
Just help him, stand with him. Isiwe ni kwamba na msitumie miungu. Hata ukipewa chupa ya maji, kuna watu wanaamini akikunywa maji atapona, sawa? Lakini isiwe imetumika kureplace Mungu, kwamba bila maji muujiza itafanyika, ati bila mafuta muujiza itafanyika. No, itafanyika kwa sababu Mungu ndio yuko. Tumwamini Mungu na mambo itakuwa sawa. Bwana tubariki.
Wow, wow, mtumishi, nimefurahia sana.
Asante.
Imekuwa powerful and I believe umeweza kulearn something. Basi kuna mtu anasema aje, mimi nilifanyia hizo vitu zote.
Yeah.
Nilikoniwa, nikapoteza na nyumba, nikapoteza na bwana, nikapoteza na bibi, nikapoteza na watoto. Na nikachukia Mungu. Ni nini naweza fanya? Kwa sababu sasa mimi naona kama nilitoka kwa Mungu kwa sababu hizo vitu. Ni nini naweza fanya?
Number one, huyo mtu aliglorify mtumishi wa Mungu, akaona yeye ndio final, there is no God.
Yeah.
So ikawa unasikiza huyu lakini hausikizi mbingu inasema namna gani.
Yeah.
Sitaki kutaja, lakini nasema kuna watu waliuza manyumba, mali, nini, wakaenda kuona Yesu, wakaenda wakakufia msituni, wameenda kuona Yesu.
Yes.
Wameenda wakafunga siku zote wakaona Yesu, na mali yao ikabaki na mchunga, lakini hao wakakufa.
Na mchungaji.
So kutoa toa tu, lakini usijiue, usijimalize kwa sababu wamekuwekea con game. Number two, kama ulipoteza, hukupoteza kwa sababu ya Mungu. Ulipoteza kwa sababu one, ulikosa kitu inaitwa knowledge. Two, haujasoma Bible. Ungesoma Bible ungefanya vitu na limit, kwa sababu Mungu hawezi kukunyang'anya vitu vyako ndio akubariki.
Eti leta alafu nikupe tena.
Atileta alafu nikupe nyingine. Mungu hafanyi hivyo. Mungu anataka umtumikie at your level. Kama level yako ni ya kutoa kuku, wewe toa tu kuku. Kama level yako ni ya kutoa ng'ombe, wewe toa tu ng'ombe. Kama level yako ni ya kupeana shamba, wewe peana shamba. Usipeane shamba kwa sababu yule amepeana. Maana yule ako na shamba, ako na mashamba 30, ametoa moja.
Yeah.
Wewe uko na ploti ka miguu tatu, unatoa unapeana, utaishi wapi?
By the way, utaanza kulala kwa streets.
Ati napeana hii, ati napeana hii, Bwana atafungua mlango. Mungu hataki wajinga.
Yes.
Si Mungu anataka watu watumie akili.
Wow.
Jua uko na watoto, na kama ulipeana, ninakuomba Mungu akusaidie urudi kwa barabara. Now you have known the truth.
Yes.
Mungu, rudia Mungu, usimtoroke. Si yeye alikunyang'anya, ni wewe ulinyang'anywa kwa njia zako.
Yeah.
Lakini Baba anaweza kurudia, there is always next chance.
Yeah.
Na ukishajua ukweli kama leo, itakuweka huru, utafaulu.
Wow.
Yes.
Guys, I hope mmeweza kulearn something. Nashukuru Mungu sana. Hata kama wanasemanga kuna watu watumishi ni wabaya, bado kuna wale wazuri. Kuna wale ambao wanamtumikia na kuna wale ambao ni wa ukweli. Wa ukweli kupata ni ngumu, but wapo. Sawa? Wapo. One of them. Unaweza mjudge kutokana na vile ameongea, unaweza mjudge maybe kuna wale kama, by the way, kama ni mchungaji wako, tunataka comment. Nataka comment hapo kama ni mchungaji wako. Tuambie huyu ni mchungaji wangu, tutafurahia sana. Basi nataka upeane nambari yako ya simu kwa wale ambao wanakutafuta, wale ambao wanataka kukupata, maybe muongee 1 2 3, maybe wafanyie 1 2 3, maybe counseling ama nini.
Yeah. Yeah.
But before that guys, we are shifting from here, tunaenda kwa studio na tutakuwa tunai launch very soon. Mtakuwa mnatuona mahali tofauti sana, na kama ungependa kusimama na sisi, maybe ungependa kununua microphone ama kiti ama useme KG, kwa sababu zile vitu mnafanya hapo ni mzuri, ningependa nikuwe part of it. KG, tupee namba 0712776576. Unasimama na sisi, unaniambia tu KG, mimi nanunua kitu fulani na tutafanya hivyo. Basi peana nambari.
Asante, Mungu awabariki. Nataka nikuombee. Kabla nikuombee, ninaitwa Apostle Ben Liyome Favor.
Yeah.
Ninahubiri kanisa la PAG Dandora hapa Nairobi.
Yeah.
Dandora Phase 5, mahali panaitwa Sharp Corner. Jambo la pili, nataka nikupe namba yangu. Tunaweza omba pamoja, tunaweza zungumza na Mungu atakubariki. Kikubwa, soma Bible, jua kile kiko ndani ili uishi ukijua ukweli, na kutoka pale utafanikiwa.
Yeah.
Kaa kwa kanisa ambalo linafundisha Biblia, sio kupiga tu kelele, na Mungu atakuinua.
Yeah. Yeah.
0711 93 20 38.
Rudia.
0711 93 20 38.
Yeah.
Mungu akubariki napokuombea. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa mpendwa huyu ambaye amesikiliza.
Ametazama, amefundishika. Msaidie maisha yake ipanuke, iendelee, afaulu na afanikiwe kwa utukufu wa jina la Yesu. Mtendee muujiza na ukamtendee mema, wafanikiwe. Kuna wale walipoteza mali zao kupitia njia mbaya, ninaomba sasa wamefunguka, wanapoenda kwa barabara yako uwasaidie, na pia uwape njia nzuri ya kusapoti huduma. In Jesus name we pray.
Amen.
Amen. Thank you.
Wow, asante mtumishi. Nikiona director wangu Vanian Omwiso Mtindi. Unashangaanga hii jina inamaanisha nini? Inamaanishanga mtu wa nguvu, mtu mnoma mnoma yani. Ukikuja kwa studio ndio utamuona. Hawezi onekana, lakini ukipatana naye jamaa fulani mcool tu hivi, Omwiso Mtindi. So bye bye, see you next time, we love you.